Mungu libariki neno lako, likatuvushe, likatuneemeshe, likatupeleke kwenye expo marriage ambazo Mungu amekusudia siku hii ya leo. Amen. Tunazungumza kwa habari ya ardhi. Isaya 32 mstari wa 18.
Kitabu cha Isaya mlango wa 32 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu.
Biblia inasema na watu wangu. Anaposema na watu wangu, ili neno ambalo limebeba ownership, umiliki. Neno hili limebeba umiliki. Na hawa watu maana yake wako chini ya utawala. Na huyo anayetawala anachokiangalia ni kuketi kwa hawa watu. Kuketi kwa hawa watu. Tunapozungumza kuketi, maana yake ni kukaa.
Resting, that means to abide.
Kwa hiyo anachokiangalia ni watu walio kwenye milki yake,
So what he's looking at is the people under his rule,
watu walioko kwenye milki yake
the people under his reign,
kuwa kuketi
to abide,
katika mahali ambako
in a place where
na amani,
there is peace.
na amani, na amani, na amani.
There is peace. There is peace. There is peace.
Amani, amani, amani anayoizungumzia hapa,
Peace. Peace. Peace that he's speaking of here,
amani anayozungumzia hapa ni amani iliyobeba revival,
the peace he's speaking of here is a peace that is carrying revival.
ni amani iliyobeba uamsho,
Is a peace that is carrying revival.
amani iliyobeba uamsho na amani iliyobeba mapinduzi.
Peace that is carrying revival. And a peace that is carrying revolution.
Ndiyo maana Kristo Yesu alipofufuka, alipotokea kwa wanafunzi wake, aliwakuta wameketi na akawaambia, amani, amani iwe kwenu.
That's why Christ Jesus, when he resurrected, when he appeared to his disciples, he found them resting, and he told them, peace, peace be with you.
Wakati Yesu anawaambia amani iwe kwenu, hiyo amani ilikuwa imebeba tafsiri sahihi ya msalaba, ya msalaba.
While Jesus is telling them, peace be with you. That peace, it was carrying a correct translation of the cross, of the cross.
Kabla
Before death, before his death,
mauti yake hakuwahi kuambia amani ikae kwenu.
he had never told them peace be with you.
Hakuwahi kuambia amani ikae kwenu.
He never told them peace be with you.
Lakini anapowatokea mahali walipoketi, anawaambia amani iwe kwenu.
But when he appears to them, in the place where they're resting, he tells them, peace be with you.
Maana yake katika hiyo amani kuna mapinduzi aliyotoka kuyafanya kuzimu.
That means within that peace, there is a revolution that he came from doing in hell.
Na palipo na mapinduzi, maana yake kuna kiti kinabadilishwa.
And where there is revolution, that means there's a position that is changed.
Yesu alipoenda kuzimu, alipoenda katika hilo kao, alienda kuchukua funguo inayoitwa master key, funguo ifunguayo mahali pote.
When Jesus went to Hades, when he went to that place, he went to take the keys that is called the master key, the key that opens everywhere.
Anapowakuta wanafunzi, anapowaambia amani iwe kwenu, maana yake alikuwa anawaambia kuna mapinduzi yakae kwenu, kuna urejesho ukae kwenu, kuna ujasiri ukae kwenu, kuna nguvu ikae kwenu.
So when he finds the disciples and he tells them, may peace be with you, that means he was telling them there is a revolution. They should stay with you. There is restoration. It should stay with you. There is courage. It should stay with you. There is power. It should stay with you.
Kwa hiyo Biblia inaposema kao la amani, maana yake popote atakapoketi huyo ambaye yuko chini ya milki ya Mungu, ambaye yuko chini ya milki ya Mungu,
So the Bible, when it says the rest of peace, that means everywhere this person rests, who is underneath the reign of God, who is underneath the reign of God,
uamsho lazima uwepo, mapinduzi lazima yawepo.
revolution must happen. It must happen. Revival must happen.
Maana yake aliyoko chini ya milki ya Mungu akienda kwenye ardhi ya ofisini kwake,
That means who's ever under the reign of God, when he goes to the soil of his office, By him resting in that office, he must carry
kwa yeye kuketi, katika hiyo ofisi, lazima abebe, lazima abebe mapinduzi, mapinduzi, lazima abebe urejesho.
revolution, revolution. He must carry restoration.
Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana adui anajua hii kanuni.
And that is why the enemy knows this principle.
Ndio maana nilisema leo tutashughulika na kila ardhi iliyomtengenezea mtu kao.
That's why today we will deal with every land that has created a habitation for someone.
Kuna ardhi ambazo
There is land that we were not born in.
hatujazaliwa, tulipita katika safari ya maisha, kwa sababu always
We passed through in our life journey. Because siku zote
tuko in transit,
tuko safarini.
tuko safarini. Na tunapokuwa tuko safarini,
We're in transit. And when we are in transit,
unaweza ukasubiri masaa 3, unaweza ukasubiri masaa 4.
you can wait for 3 hours. You can wait for 4 hours.
Wakati nasafiri
While I'm traveling
safari ya kimataifa, nilipoenda kukata tiketi na mke wangu,
in an international trip, when I went to get a ticket with my wife,
yule alikuwa anakata tiketi akaniambia, mkifika Doha
the person there told me, when you reach Doha,
uende ukapumzike hotelini, sababu una masaa 10 ya kusubiri ndege.
you should go rest in the hotel. You have 10 hours of waiting for your flight.
Na mimi nikakumbuka kwenye movie nikionaga airport za kimataifa, ninaona maduka ya perfume.
And I remembered in the movies, when I see international airports, I see shops of perfume.
Kwa nikasema hayo masaa mbona madogo sana, kwa kuwa niko in transit nitakaa, nitakaa.
So I said, those are very small hours. While I'm in transit, I will stay. I will rest.
Mke wangu akaniambia hayo masaa ni mengi, bora ukifika uende hotelini.
My wife told me, those are a lot of hours. You'd rather when you arrive, go to the hotel.
Nikamkataria,
But I refused.
nikasafiri.
And I traveled.
Na bahati mbaya sikubeba koti, sikubeba jaketi la baridi.
But unfortunately, I didn't carry my coat. I didn't carry a jacket for the cold.
Nikafika Doha, kila mtu yuko busy.
When I reached Doha, everyone is busy.
Nikatembea maduka, nikatembelea maduka, naangalia, kumbe kuna perfume hii imetoka, kumbe kuna hii imetoka, kumbe kuna brand hii imetoka.
And I walked in the shops. And I went into the shops. Also, there's this perfume that's out. Oh, there's this new thing. Oh, there's this new brand.
After 3 hours nilikuwa nimechoka.
Baada ya masaa matatu, I was tired.
Lile eneo halikugeuka tena kuwa kao la amani, liligeuka kuwa kao la usumbufu, la usumbufu.
That whole area, it didn't turn to be a peaceful habitation. It turned into habitation of stress, of disturbance.
Unakunywa kofi, unamaliza, unazunguka tena mpaka unafika muda wa ndege.
You drink your coffee and you finish. And then you go again until the flight time.
Nimechoka.
I am tired.
Nikakumbuka nilisauliwa, lakini kwa kuwa kuna matarajio nilikuwa nayo, hayo matarajio yamenidisappoint.
I remembered I was advised, but because there were expectations I had, those expectations disappointed me.
Watu wengi sana wanaendaga kwenye maeneo tofauti, na wanapofika kwenye hilo eneo wanafikiri ya kwamba kuna kao lao la amani, kumbe wako in transit, kumbe bado wako safarini, kumbe bado wako safarini, kumbe bado wako safarini.
Many people, they go to different places. And when you reach that place, they think that there's a peaceful habitation, but they are in transit. They are still on a journey. They are still on the journey, but they are still on the journey.
Na kuna watu ambao wamekaa kwenye maeneo ya kazi, ya biashara, wamekaa kwenye nyumba za kupanga.
And there's people who have stayed in places, in jobs, in business, and they've rented their homes.
Wakati wanakaa kwa mara ya kwanza waliona hayo ni makao ya amani.
While they sit for the first time, they saw it as a peaceful habitation.
Siku zote adui
The enemy
anatumia kanuni za Mungu kutesa watu, kutesa watu, kutesa watu.
will always use God's principles to afflict people, to afflict people, to afflict people.
Na siku zote aliyekandamizwa katika kao aliyopo, katika nafasi aliyopo, siku zote anakamatwa ufahamu.
And always, whoever is oppressed in the habitation they're in, in the position that they're in, it's the understanding that is trapped.
Nilikamatwa ufahamu kwa kuamini masaa yale nitaweza kufurahi.
My understanding was trapped. By believing those hours, I can enjoy.
Kumbe yalikuwa ni masaa ya mateso, yalikuwa ni masaa ya masumbufu, yalikuwa ni masaa ambayo hayana tena amani.
But they were hours of affliction. They were hours of disturbance. They were hours that no longer have peace.
Kuna watu ambao ufahamu umekamatwa mahali, akili imekamatwa mahali, na siku zote ufahamu ukikamatwa, unapoketi kwenye eneo kwa muda mrefu, unaona unastahili, unaona unastahili, unaona unastahili, unaona unastahili, unaona unafaa kuketi kwenye hilo eneo.
There's people whose understanding is trapped somewhere, and their minds are trapped somewhere. And when your understanding is trapped, when you rest somewhere for a long time, you think you deserve it. You think you deserve to stay there. You think you deserve to stay there. You think you deserve to stay there. You think you deserve to stay in that place.
Nilikuwa namwombea mtu mmoja,
I was praying for one person.
Amekaa kwenye nyumba ya kupanga.
who is renting a home.
Alianzia kwenye servant quarter
And he began in a servant quarters when he was unmarried,
akiwa bachelor, wakati mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba
while the landlords
wanakaa kwenye nyumba kubwa.
lived in the main house.
Wakati anakaribia kuoa, yule mzee akamwambia, kijana wangu,
While he's about to get married, that man, he said, "My son, I'm retiring.
mimi na staff, kwa hiyo purukushani
So this hassle
hizi za Masaki siziwezi, nataka nikakae mahali ambako nitapanda ndizi, nitapanda ndizi za mshare,
of Masaki, I can no longer handle. I want to stay somewhere where I can plant bananas, where I can plant plantains,
nitaweka migomba yangu itastawi, lakini ili nisiwe na stress nitakuwa na bustani.
and they will grow. In order to not have stress, I will have a garden.
Kwa hiyo mimi nitakupangisha nyumba yote hii.
So I will allow you to rent the whole house."
Amekaa kwenye ile nyumba miaka zaidi ya 10 na kitu.
When he stayed in that house for more than 10 years, praise the Lord, more than 10 years, more than 10 years, more than 10 years.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 10 na kitu. Miaka 10 na kitu. Miaka 10 na kitu. Anakuja kustuka
When he comes to realize
kao liligeuka kipindi gani?
what time did the habitation turn, when he saw that
Alipoona ya kwamba mkataba wake kwenye shirika analofanya kazi
his contract in the place that he works has expired and they refuse to renew it,
ume expire na wamekataa kurenew contract, na hakuna mahali ambako anaweza kupata kazi ambako anaweza wakakava gharama zake za kukaa kwenye ile nyumba.
and there's nowhere else he can get a job where they can cover all his expenses of living in that house.
Na alipokuwa amekaa kwenye hiyo nyumba, aliona yupo kwenye kao la amani, kumbe yuko safarini.
And when he lived in that house, he thought he's in a peaceful habitation, but he's in transit.
Kwa hiyo kwa hela alizokuwa anashika angeweza kununua kiwanja.
So with the money that he had, he wasn't able to buy a plot.
Kila siku mke wake akimwambia kuna viwanja Bunju, anamwambia huko ni nje ya mji, nataka ninunue nyumba.
Every day when his wife tells him, there are plots in Bunju, he says it's outside of the city. I want to buy a house.
Kuna siku nitanunua nyumba mke wangu, kuna siku nitanunua nyumba mke wangu, kuna siku nitanunua nyumba mke wangu.
There's a day I'll buy a house. There's a day I'll buy a house. One day I'll buy a house.
Kwa hiyo mpaka lile kao lilipogeuka, alipoona hakuna mapinduzi yoyote anaweza akayafanya, hana chochote cha kuendelea kukaa pale, kwa ikabidi ahame.
Until that habitation turned around, when he saw there's no revolution that he could do, he has nothing to help him continue. So he had to move.
Na kwa kapasiti yake wakati huo, mahali pekee ambako angeweza kwenda kupanga Mapinga,
And with the capacity he had, the only other place he could go was in Mapinga.
na hiyo ni nyumba ya aliyekuwa mstafu wake wa chini.
And that is a house of someone who had a shepherd before.
Alijenga kwa ajili ya kufuga mifugo.
He had built a house in order to farm there.
Akamwambia, kwa kuwa nilijenga na nyumba mimi kuwa nafikia kule shamba, nipe tu 150 katika miezi michache unayojipanga.
And he said, because I have this empty house, just give me 150,000 for the few months that you'll be renting.
Kuna watu ambao wamekaa kwenye ofisi kwa muda mrefu, haupandi, unaishi kwa ahadi tu.
There's people who have stayed in the office for a long time. You're not building. You're only living in promises.
Bosi anakuambia performance yako ni nzuri, jina lako nimelisuggest, kuna siku utapanda, na kuna opportunity mbalimbali zinakuja, unakataa kuchukua hatua.
Your boss tells you, you have great performance. We have suggested your name. There is one day you will rise. And there's several opportunities coming, but you refuse to take a step.
Watu wengi waliofungwa katika hilo eneo na fahamu zao zimefungwa, wanachokiona kwao ni hali ya sasa, na wanaishi kwa tumaini ambalo halina pendo la Mungu, kwa sababu hakuna maisha magumu kama kuwa na tumaini ambalo ndani ya tumaini hakuna pendo la Mungu.
Many people who are tied in that area, and their understanding is tied. What they see is the current situation, and they live in hope that does not have the love of God, because there's no hard life than having hope that within that hope there is no love of God.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Muulize mwenzako, wewe kao lako likoje? Wewe kao lako likoje? Kuna watu
There is people,
ili wahame kwenye makao,
in order to leave where they are,
plani, mpango wa Mungu ni kuwa na kao la amani.
God's plan is to have a peaceful habitation.
Na adui na yeye anatengenezaga mazingira.
And the enemy also creates a situation
Wakati Mungu anakupa pressure, ondoka kwenye hilo kao, maana kuna maskani mingine nimekuandalia ambako kuna kupumzika katika utulivu.
when God gives you pressure, leave that habitation, because there's another place that I have prepared where there is rest in peace.
Unajikuta ya kwamba adui anakwambia baki.
You find out that the enemy tells you, stay there.
Kuna watu kwenye maisha na waitaga as a preacher,
There's people in life, we call them other picture, other preacher.
as a preacher, our as a preacher, hawa wahubiri wa kujitegemea ambao wanazunguka maisha ya watu, lugha yao nyingine ni wafariji wataabishaji.
Those other preachers, these other preachers who surround people's lives, their other language is their comforters who disturb.
Kuna watu kwenye maisha ni wafariji wataabishaji.
There's people in life who are comforters who disturb.
Siku zote wao hawaoni ya kwamba umeexpire kwenye eneo.
They never see you've expired in some place.
Siku zote wao hawaoni ya kwamba muda wako umeisha kwenye hilo kao, ila wao kwa kuwa ni wafariji, wataabishaji, watazungumza positive wakati wanatakiwa wa kudiscourage
They never see that your time is up where you are. But because they're comforters who disturb, they will speak positively while they were supposed to discourage you in order for you to leave.
ili uondoke hapo. Na kwenye haya maisha, ili upige hatua ya kukaa kwenye ardhi iliyobeba kao lako la amani, ili uone furushi la baraka kwenye maisha yako, unahitaji watu watakao kukatisha tamaa, watu watakao kudiscourage.
And in this life, in order to take a step of staying in the land that is carrying your peaceful habitation, in order to see the package of blessings in your life, you need people who will discourage you. People who will discourage you.
Wanaokukatisha tamaa watakunyima usingizi katika kao lako la amani.
Those who discourage you, they will make you lack sleep in your peaceful habitation.
Wakikunyima usingizi, utaanza kujiangalia, toka nimekaa kwenye hili kao ni miaka mingapi?
And when they make you lack sleep, you will start to look at yourself. Since I've stayed in this habitation, how many years?
Kwa sababu lazima uangalie unacho gain katika kao na unachopoteza.
Because you must always look what you gain in that habitation and what you lose.
Usipoangalia unachopokea na kinachotoka, hauwezi kuona mabadiliko.
If you don't look what you receive and what goes out, you can never see change.
Katika kao la amani
In a peaceful habitation,
utakunywa Coca-Cola baridi, utaweka na ndimu ikupe uchachu,
you will drink a cold Coca-Cola and you'll put lemon for extra sip, and you'll add ice, and you'll eat your pork.
na barafu utaweka, na kitimoto utakula. Lakini lazima ujiulize, je, naweza nikaishi ndani ya kao la amani baada ya miaka 7?
But you must always ask yourself, can I live within a peaceful habitation after 7 years?
Kutoka kuishi Masaki
From living in Masaki until Mapinga.
mpaka Mapinga. Angeenda kwa kupenda, ana project ya kukaa kule, au umri umeenda na staff,
He could have gone by liking. Maybe he had a project there. Or maybe he's about to retire.
sawa.
That would be fine.
Lakini kao la amani liligeuka, liligeuka, lilipogeuka likabadilisha paka maskani.
But the peaceful habitation, it turned around. It turned around. When it turned around, it even turned the habitation.
Tunapozungumza maskani, ni kwenye ardhi ambayo kila ukikaa inakupa utulivu, lakini you don't belong there.
When you speak of an abidance, it is the land where every time you stay, it gives you peace. Lakini haustahili kukaa pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hauwezi kumtofautisha
You cannot differentiate
wala huwezi ukamtenga
and you can never separate
anayekaa katika kao la amani
someone who lives in a peaceful habitation
likiwa ni eneo lake la kifungo
while it is the place of bondage
na ufahamu wake.
of his understanding.
Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, January up to December, watu wa namna hiyo wanajionaga wana muda sana, wanajionaga wana muda sana, wanajionaga wana muda sana, wanajionaga wana muda sana.
Whenever, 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 January to December, such type of people, they think they have time. They think they have time. They think they have time. They think they have time.
Na hawa watu ni hodari wa kuhailisha vitu.
And these people, they are very courageous in changing their mind.
Unaweza ukaongea naye vizuri kabisa, mkakubaliana, akirudi kwenye kao ambako kuna maskani katika eneo lake, anaporudi kwenye eneo lake, kukanyaga kwake kwenye lile eneo, ufahamu unabadilika, ufahamu unabadilika, ufahamu unabadilika.
You could tell them very well today, and you can agree. But when it comes to the place where there is an abidance, in their place, when he returns to his habitation, the moment he steps in that place, his understanding changes. His understanding changes. His understanding changes.
Nilikuwa namwombea mtu mmoja
I was praying for one person, and he drinks a lot of alcohol.
anakunywa sana pombe, Yeye Jumatatu mpaka Jumatatu, na hana kanuni.
From Monday to Monday, he drinks. And he doesn't have any principles.
Anakwambia, mtumishi, naweza nikasema kabisa sishiki.
He says, Minister, I can say I will not touch it.
Namwapia mke wangu,
And I'll swear to my wife, when I wake up in the morning, because one day I found myself,
nikiamka asubuhi, maana kuna siku nishawahi kujikuta nimelala kwenye mtaro wa nje ya nyumba,
I slept in the gutter outside.
na aliyenitoa ni mlinzi.
And the person who took me out is the guard.
Mke wangu alijisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa safari.
And my wife felt very bad because she was on a trip.
Nikampigia video call, nikamwonyesha mke wangu napiga magoti, nisamehe sana, sitakunywa tena.
And I called her on video. And I showed her, my wife, I'm kneeling down. Forgive me. I'll never drink again.
Na kesho yake mke wangu akawa anarudi, nikamwambia nakuja kukupokea mwenyewe airport, dereva hatakuja.
And the next day, her wife was coming. I said, I'll come and get you from the airport. The driver won't come.
Akaniambia, pastor, nimetoka ofisini vizuri, kuna eneo nikipita tu, nikipita tu,
He said, Pastor, I came from my office very well. There's a place when I pass by. When I pass by,
rafiki zangu wakiona gari wakiniita, nitaagizia maji, nitakunywa, lakini nione hata kwenye tangazo, tangazo tu, mate anajaa mdomoni.
when my friends see the car and they call me, I will ask for water and I will drink. But should I even see an advert? Just an advert. I have a saliva in my mouth.
Kwa hiyo nikaanza kupiga mvinyo.
So I started to drink wine.
Rafiki zangu wakawa wananiambia muda bado, muda bado, muda bado.
And my friends told me, it's not time yet. It's not time yet. It's not time yet.
Na kuja kushtuka, simu ya mke wangu inaita, ili ni mpriest, ikabidi niwahi.
I come to realize my phone is ringing, my wife, so that I can kick. I had to go.
Na unajua mtumishi, marafiki wa kwenye pombe wanakupa tu courage, haujalewa sana.
And you know, minister, the friends who drink, they just encourage you. You're not that drunk.
Kwa hata ukimshusha wife au yeye wife aje kushusha hapa, tutakurudisha nyumbani.
So even when you drop off your wife, or when your wife comes to drop you, we'll return you home.
Anasema nikakanyaga gari, nikaona barabara yote ya kwangu, nikapata ajali mbaya sana, nikapata ajali mbaya sana.
And he says, I put on the car, and I thought the whole road was mine. And I had a very bad accident. I had a very bad accident.
Bado nikaapa tena nilipotoka ICU, sitakunywa, lakini nikipita kwenye lile eneo ninakunywa, nikipita kwenye lile eneo ninakunywa.
And I swore again, when I left ICU, I will never drink. But when I pass through that area, I drink. When I pass that place, I drink.
I need prayers.
Nahitaji maombi.
Muulize mwenzako, kao lako lipi?
Ask your neighbor, where is your habitation?
Muulize mwenzako, kao lako lipi? Ndio maana kwenye Biblia wafalme walikuwa na kao lao ambalo walikuwa wanaketi, ambako hakuna aliyeruhusiwa kwenda
That's why in the Bible, kings, they had their habitation where they would rest. In that place, there is no one else allowed
pasipo kufuata taratibu.
without following the principle.
Ili Esther azungumze na mfalme, ilibidi aende kwenye kao ambalo mfalme waga anakaa na kupata utulivu katika hayo maskani, katika hilo eneo.
In order for Esther to speak with the king, she had to go to the habitation that the king would rest and have rest in that place. In that place.
Ili Esther aende, ilibidi afunge.
In order for Esther to go, she had to fast.
Sema ilibidi afunge.
She had to fast.
Ilibidi afunge. Ilibidi afunge.
She had to fast.
Ili Esther aende, ilibidi yeye na Wayahudi waingie magotini.
In order for Esther to go, she and the Jews had to pray.
Ilibidi wamuinulie Mungu ibada.
They had to lift up worship to God.
Kwa nini ilibidi wamuinulie Mungu ibada?
Why did they have to lift up worship to God?
Kwa sababu lile kao la mfalme, yeye pamoja ni mke wa mfalme, lakini asingeweza kupeleka neno wala asingeweza kufunguliwa mlango.
Because the king's place, even though she's the king's wife, but she couldn't take a word, and the door wouldn't be opened to her.
Pamoja yeye ni mke wa mfalme, kati ya wasichana wengi alichaguliwa yeye, lakini bado Esther ilibidi amtengenezee Mungu ibada, yeye pamoja na Wayahudi.
Even though she's the king's wife, among the many women, she was chosen. But still Esther, she had to make worship for God, her along with the Jews.
Nyaraka ziliandikwa katika nchi nzima ya kwamba Wayahudi wauawe, lakini Esther akawaambia ndugu zake Wayahudi, nitakwenda kwa mfalme kinyume na sheria.
And articles were written in the whole nation that the Jews should be killed. But Esther, she talked to the Jews, I will go to the king outside of the principles.
Kwa nini Esther alifanikiwa
Why did Esther succeed?
kwenda kinyume na sheria?
To go outside of the protocol.
Ile ibada yao ya kufunga
Their worship of fasting,
ilifungua nafasi ya mfalme katika kao lake la amani, la amani.
it opened a position for the king in his abide of peace, of peace.
Ili kuonesha kwenda kwenye kao la amani ofisini kwako, ili upandishwe cheo, ili upate promotion, ili mshahara uongezeke, ili biashara ibadilike, ili wewe upate scholarship, upate unachostahili.
In order to show going to his habitation of peace, to your office, in order for you to be promoted, in order to get a promotion, in order for your salary to increase, in order for your business to change, in order to get a scholarship, to get what you deserve, you must worship must be involved, because
Ni lazima ibada ihusike, kwa sababu hakuna kao la amani lolote, liwe ni la adui au la Mungu, ambalo halina mizizi.
there is no peaceful habitation, may it be the enemies or of God, that has no roots.
Wangapi wanaelewa? Sema kao la amani.
Peaceful habitation.
Esther anaenda kinyume kwa sababu ya preparations, maandalizi aliyokuwa amefanya, anapata kibali.
Esther goes against because of the preparations he has done. She gets the favor.
I have seen people, ninaomba kibali kwa sababu pale ofisini kwangu nina amani sana.
Nimeona watu who ask for a favor because they're in the office. I have peace.
Unakuta bosi kunywa chai na wewe
You find the boss having breakfast with you and having a high five.
na kugonga 5. Safi. Safi.
It's very good.
Lakini bosi kukupa maslahi yanayofaa,
But your boss giving you what you deserve is a problem.
shida.
Kwa hiyo ofisi nzima inajua wewe na bosi wako ni marafiki, lakini haupandishwi cheo.
So the whole office knows you and your boss, your friends. However, you don't get promoted.
Hakuna kao la amani ambalo halina mizizi.
There is no peaceful habitation that has no roots.
Esther anatakiwa aondoe mizizi, na haijawahi kutokea mtu kwenda kwenye lile kao kwa mfalme pasipo kupata ruksa
Esther is supposed to pluck the roots, and it never happened for someone to go to the king without being allowed by the king.
kutoka kwa mfalme. Ili Wayahudi wapate baraka zao, ilibidi Esther aende kwenye kao la amani la mfalme,
In order for the Jews to get their blessings, Esther had to go to the king's peaceful habitation and to speak.
aongee sera, zikikubalika Wayahudi wapate baraka ya mfalme ya kuketi kwenye lile eneo.
And when it's accepted, the Jews should get the king's blessing of resting in that place.
Ndiyo maana mjomba wake Esther akapata nafasi ya kuteuliwa.
And that is why Esther's uncle, he got a chance to be chosen.
Ili nafasi ipatikanike, ilibidi Esther aende kinyume na utaratibu katika kao la amani.
In order for the position to be found, Esther had to go against the protocol in the peaceful habitation.
Kuna watu ambao kuna mahali kuna kao lako la amani na kuna maskani yako ya utulivu.
There is people who there's a place you have your habitation, and you have a peaceful habitation that you should construct your home, that you should be employed there, that your business should change, and your health should change.
Unatakiwa ujenge kwenye hilo eneo, unatakiwa uajiliwe kwenye hilo eneo. Biashara yako inatakiwa ibadilike, afya inatakiwa ibadilike. Kuna eneo, mwanangu wa kike, ambako ukienda ukaketi, Boazi wako atakufuata.
There's a place, my lady, that where you go and rest, your Boaz will come to you.
Boazi wako.
Your Boaz.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu katika kao la amani kila mtu analiangalia ili aweze kufanikiwa, kwa sababu hakuna baraka nje ya utulivu, nje ya eneo lenye amani.
Because in a peaceful habitation, everyone is looking at it in order to succeed. Because there's no blessing outside of the peace, outside of the place of peace.
Ndiyo maana Rutu
That's why Lot,
alipoondoka na Naomi, kao la Moabu, kao la Moabu, alikuwa na amani tena kwao.
when he left with Naomi in Moab, in the place of Moab, she had peace in her home.
Rutu anakaa Moabu, lakini Moabu hatakiwi kukaa.
Ruth stays in Moab, but Moab isn't meant to stay.
Alikuwa yuko in transit, anasafiri tu.
She was in transit. She's only traveling.
Huyu Naomi anamwambia Rutu na mwenzake, I have to go back home, Bethlehem ya Yuda.
And this Naomi tells Ruth and her partner, lazima nirudi nyumbani, to Bethlehem of Judah.
Nikirudi kwenye ardhi ya Bethlehem ya Yuda ndipo kuna baraka.
When I return to the land of Bethlehem of Judah, that is where there is blessings.
Naomi alikuwa ni zero, aliingia na vingi Moabu, anaondoka akiwa mtupu, anaondoka akiwa mtupu.
Naomi was useless. She went with many things in Moab, but she left empty. She left empty.
Anapoona ya kwamba I'm not belong here, ili uende kwenye kao lako la amani, lazima ufike mahali useme sitakiwi kukaa hapa, sitakiwi kukaa hapa.
When she sees that I don't belong here, in order to go to your peaceful habitation, you must reach a point and say, I am not supposed to stay here. I'm not supposed to stay here.
Miaka niliyokaa inatosha, kipindi nilichokaa kinatosha.
The years I've stayed are enough. The time I've stayed is enough.
Karabashanda. Huyu Rutu anakubali kuondoka, huyu mwingine anagoma kwa sababu anamuona Naomi ni maskini, ana kitu.
This Ruth accepts to leave. The other person refuses because she sees Naomi is poor. She doesn't have anything.
Kuna watu kwenye maisha wanaweza kukwambia tuchukue hatua, tutoke hapa tulipo, kwa sababu ili eneo halina baraka zetu.
There's people in life, they can tell you, let us take a step. Let us leave where we are, because this place has no blessings of ours.
Unaweza ukawadharau kwa sababu ya muonekano wao, unaweza ukawadharau kwa sababu ya hali yao.
You can despise them because of how they look. You can despise them because of their situation.
Kumbe hata huyo mtu kuja kwenye hilo kao ambalo alikukuta, alikuja kwa sababu yako.
But even that person coming to that habitation where they found you, they came because of you.
Jiulize,
Ask yourself,
Naomi alienda na mume na watoto, mume akafa,
Naomi went with a husband and children. The husband died.
watoto wakafa,
The children died.
akabaki na wakwe zake wawili.
She remained with her in-laws, two of them.
Maandiko yanasema
And the word says, Ruth told her, we'll leave together.
Rutu akamwambia tutaondoka wote. Yule mwingine akamkiss akambusu, akamwambia, though nakupenda, lakini siwezi kuondoka na wewe.
The other person kissed her, kissed her, and told her, though I love you, but I cannot leave with you.
Kuna watu kwenye maisha, they can give you a very big hug.
There's people in life wanaweza kukukumbatia sana.
Wanaweza wakakwambia nakupenda, lakini hawawezi wakabeba hata punje ya teso lako.
They can tell you I love you, but they can never carry even a drop of your sufferings.
Anaweza akakwambia nakupenda, nakupenda, lakini hawezi akabeba hata punje la teso lako.
They can tell you I love you, I love you, but they cannot carry even a drop of your affliction.
Kuna siku nilienda kwenye ibada ya kuzika, miaka hiyo, msiba ulijaa huzuni.
There's one day I went to a funeral back in the days. The funeral was very sad.
Nikamwambia Roho Mtakatifu, nataka niongee kwa dakika 10 tu, kila mtu acheke tuzike, kwa sababu wanaozimia ni wengi.
I told the Holy Spirit, I want to speak for 10 minutes for everyone to laugh and we bury. Because there's many people who faint.
Nikasema huyu mama alikuwa ni mwenyekiti wa fellowship, amehusika kuleta baraka.
And I said, this woman, she was the chairman of a fellowship. And she was involved in bringing blessings.
Hakuna mchungaji aliyepita kwenye huu sharika huu ambaye hajakaa kwenye nyumba yake.
There is no pastor who passed here who never lived in her house.
Alikuwa ni baraka sana.
She was a huge blessing.
Ndio maana hapa tuko paka na askofu.
That's why we're here, even with the head pastor.
Watoto wake nao wanamlilia, kila mtu analia.
Her children are also crying for her. Everyone is crying.
Amekufa ghafla akiwa anasafiri.
She died suddenly as she was traveling.
Sasa mimi nachukua karatasi hii, ninaipuliza, itakayemwangukia tutamzika naye.
Now, I'm taking this paper and I'm blowing it. Whoever it falls upon, we will bury with her.
Nikamwambia si mnampenda?
I said, you love her, right?
Nikatishia hivi, kila mtu akarudi nyuma, msiba mzima wakacheka.
And I threatened it. Everyone moved back. And the whole funeral laughed.
Nikasema saa imefika, tuweke jeneza ardhini.
I said, the hour has come. Let us put the coffin.
Tukamzika kwa furaha.
And we buried her in joy.
Kwenye haya maisha, Mungu akikupa mtu, usimjaji, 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 usimjaji.
In this life, when God gives you someone, don't judge them. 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 Don't judge them.
Sababu kwenye maisha, ili kwenda kwenye kao na ili utoke kwenye kao, unahitaji neno la ahadi.
Because in life, in order to go to your habitation, in order to leave a habitation, you need a word of promise.
Ili neno ndio litakupeleka unakostahili.
This word will take you where you deserve to go.
Rutu anarudi na Naomi.
Ruth returns with Naomi.
Naomi, hata kama Biblia haiongei sana, lakini wakati anarudi, mji mzima walikuwa na habari za Naomi ya kwamba ni mwanamke tajiri, na ili aitwe Naomi maana yake ni furaha.
Naomi, the Bible doesn't say, but while she's returning, the whole city had the news of Naomi, that she's a wealthy woman. And in order to be called Naomi, that means joy.
Anawaambia msiniite Naomi, nimetoka kwenye kao lililokuwa na amani, lakini limegeuka kuwa la mateso, limegeuka kuwa la shida.
She tells them, don't call me Naomi. I've come from a peaceful habitation, but it turned into affliction. It turned into troubles.
Lakini kwa kuwa mimi ni msafiri, nimerudi Bethlehemu ya Yuda, ninarudi nyumbani.
But because I am a traveler, I've returned Bethlehem of Judah. I've returned home.
Msiniite Naomi, niiteni Mara.
Do not call me Naomi. Call me Mara.
Na neno Mara maana yake ni uchungu.
And the word Mara, it means pain.
Ninatoka kwenye msimu ule ambao nilienda kwa amani, lakini kwa mateso na kwa uchungu mkubwa ninatoka kwenye hilo eneo.
I have coming from that season where I went in peace, but by afflictions and by great pain, I'm leaving that place.
Karabashataraba. Kuna maeneo ambayo tunaendaga na kinachotupeleka ni amani, na tunaona hayo ni maskani, tunaona ni nyumbani kwetu, ni nyumbani kwetu.
There are places that we go to, and what takes us there is peace. And we see it as a habitation. We see it as our home, as our home.
And unakuwa so proud kusema hapo ni nyumbani, na panakuwa pana utulivu.
And you are proud to say this is home, and it has peace.
Lakini Mungu akiangalia anasema hilo eneo wakati wake huyu kutoka umefika.
But when God looks, he says that place, the time for you to leave has come.
Hilo eneo ni kweli liliachilia baraka, lakini akiendelea kukaa ataendelea kukandamizwa.
This place, yes, I release blessings, but if you remain there, you'll continue to be oppressed.
Akiendelea kukaa ataendelea kukandamizwa.
If you continue to stay, you'll continue to be oppressed.
Kwa hiyo ni lazima atakuinulia mtu.
So you must raise a person.
Anaweza akawa ni mtu maarufu anayejiweza, au ni mtu ambaye ni wa level yako, lakini alichobeba ndani yake amembeba Boazi ambaye wewe haumjui.
It can be a famous person who knows who's wealthy, or someone who is of your level. But what they're carrying, they're carrying Boaz, whom you don't know.
Biblia yangu inaniambia, my Bible tell me,
My Bible tells me, Biblia yangu inaniambia,
wanaishi kwa kula makapi.
they live by eating crumbs.
Wakimwona Rutu wanamwona ni maskini,
When they see Ruth, they see that she is poor, but they don't know
kumbe hawajui Rutu anachokifanya ni kuhakikisha ana stress A stress.
Ruth, what she's doing is to make sure That she stresses the stress.
Ili uvuke kwenye mkandamizo wa kifikra na kimawazo na mawazo, fikra na mawazo ndio hayo hayo tu, Kiswahili cha pwani hiko.
In order to leave the oppression of your thoughts and your thoughts.
Si useme amina. Ili uvuke kwenye stress ni lazima uikandamize stress.
In order to pass through your stress, you must oppress that stress.
Hakuna aliyevuka kwenye stress kwa kutaka watu wamuone sympathy.
There's no one who passed through stress by trying to get sympathy from people.
Rutu alitoka kwenye comfortable zone, anachukua makapi, anaenda.
Ruth came out of her comfort zone and she takes the crumbs and she goes.
Ninawaambiaga vijana kwenye haya maisha,
I tell you, in this life,
kutumikia watu sio utumwa.
serving others isn't slavery.
Mimi nilikuwa nafua,
I was fasting.
nilikuwa tena naitwa Hamabera.
I was called Hamabella.
Hamabera
Hamabella
ni zaidi ya bodyguard.
is more than a bodyguard.
Nilipoona ndani kuna kitu kinanisukuma
When I saw there's something pushing me inside, I saw that my peaceful habitation can no longer be where I am.
na nikaona kao langu la amani haliwezi kuwa hapa nilipo. Nikatafuta station, kituo, kituo.
So I found a station, a station, a station.
Na nilipofika kwenye kituo, mchungaji hakuwa ananijua.
And when I arrived at the station, the priest that didn't know me.
Nikaamua kufanya kazi pale kanisani, kupanga panga viti, nipo.
So I decided to work in the church. When I'm ordering the chairs, when the priest comes, I go and wash the car.
Mchungaji akija na gari, naenda nasafisha. Siku moja alitakiwa kusafiri na mchungaji
One day, someone was supposed to travel with the pastor to go to Zanzibar.
kwenda Zanzibar, akapata emergency.
And he had an emergency.
Mchungaji akaniambia,
And the priest told me, I've seen you many times here.
nimekuona mara nyingi sana hapa, hem, twende Zanzibar.
Come with me to Zanzibar.
Sikujiuliza mara mbili.
I didn't ask myself twice.
Sikujiuliza mara ngapi? Sikujiuliza mara ngapi? Nikampigia simu baba, nikamwambia baba, najua hautanielewa, lakini nasafiri.
So I called my father. I said, Father, I know you won't understand me. However, I'm traveling.
Wapi? Zanzibar.
Where? To Zanzibar.
Nikakata na simu sababu nikajua maswali yatakuwa ni mengi.
I hung up the phone because I know he'll ask questions.
Nikaenda Zanzibar, nikawa nakaa kwenye banda la uani la kanisa.
I went to Zanzibar and I lived in the back house of the church.
Mchungaji anakaa kwenye hoteli ya kitalii, lakini kila siku asubuhi naenda nafua paka boksa zake, nafua paka soksi zake, nahakikisha namnyoshea vizuri.
And the pastor lives in that tourist hotel. But every morning, I go. I even wash his boxers. I even wash his socks. I make sure I iron his clothes.
Nasema nguo za baba mchungaji, watu wa laundry watakiwi kuzigusa.
I see clothes of the pastor.
I need this blessing.
Other people should not touch it. Ninahitaji hii baraka.
Yuko juu yangu.
He is above me.
No way out.
Hakuna njia nyingine.
Lazima ujifunze to serve the anointing.
You must learn to serve the anointing.
Bosi wako amekaa hapo.
If your boss is sitting there, kama unataka kuwa kama yeye, lazima umtumikie.
If you want to be like him, you have to serve him. Na sio kutengeneza figisu za kumng'oa, za kumng'oa, za kumng'oa.
And not to try to make things of trying to remove him, of trying to remove him, trying to remove him.
Kumbuka sikuwa na urafiki naye, ila kukaa kwangu kanisani miezi mitatu na nusu, kwenye kila jambo nipo.
Remember, I wasn't his friend. But by staying there for 3.5 months, in everything I'm there.
Kipindi hiko mikutano ya injili ya nje ndio inashika hatamu.
In that time in gospel meetings were fire.
Mimi nazunguka na kenta la mikutano, natangaza, natangaza.
And I go with the canter car in the meetings, and I announce, and I announce.
Nikirudi kanisani nakaa maombi masaa 5, namwambia Mungu wa haki, usinipite.
And when I return to the church, I stay for prayer 5 hours. And I said, God, do not pass me by.
I'm tired being where I am.
Nimechoka. Nipo sasa.
Nimechoka, nimechoka.
I am tired. I am tired.
I know kuna kao langu la baraka.
I know there is a habitation of blessing.
Mungu, patumie hapa kuwa eneo langu la kupita, si eneo langu la kukaa, eneo langu la kupita.
God used this place to be my passing habitation, not my resting habitation, my passing habitation.
Tukakaa.
So we stayed.
Gari ikija, namfungulia mlango.
When the car comes, I open the door for him.
Nikikaa kwenye gari, hata kama story imenigusa, siongei, nakaa kimya.
When I sit in the car, even if we talk, it has touched me. I don't say anything. I stay silent.
Tukifika kwenye mkutano, nashuka wa kwanza.
When we reach the meeting place, I come off first.
Sikuambiwa nifanye hivyo, lakini nilikuwa najinyambulisha kwenye maisha.
I wasn't told to do that. But I was trying to push myself in your life.
Ili uaminiwe, jifunze kujinyambulisha.
In order to be trusted, just try to push yourself forward, increasing yourself.
Sema kujiongeza, kujiongeza. Nikifungua, nachukua handkerchief, nafuta kiatu,
When I open it, I take a handkerchief and I polish his shoes.
alafu na check, namuuliza mwenyeji, eneo liko sawa sasa?
And then I check. I ask someone from there, is this place okay?
Ananiambia yes.
And he says yes.
Nampeleka, nampeleka.
And I take him.
I take him.
Siku moja kwenye mkutano akaniambia come.
One day, in the meeting, he said, enjoy.
Nikaenda.
And I went.
Akaniambia leo sitahubiri.
And he told me, today I won't preach.
Preach the gospel.
Hubiri Injili.
Hubiri injili.
Preach the gospel.
Hubiri injili.
Preach the gospel.
Kwa hiyo eneo langu la kwanza kuchapa injili Zanzibar.
Therefore, my first habitation to preach the gospel in Zanzibar.
Baada ya hapo Mungu alitembea.
After that, God moved.
Tuliporudi hotelini akaniambia hautalala kule tena.
When we returned to the hotel, he told me, you will no longer sleep there.
Tulale tena wote kwenye hoteli.
We should be together at the hotel.
Nilikuwa na mfungo nikauacha.
I was fasting and I stopped.
What we lack in this generation
Tunachokosa kwenye kizazi hiki
ni watu kupenda kuwa kama mwingine aliyoko kwenye nafasi.
is people wanting to be like someone else in a position.
Ni watu kutaka kuweka figisu za kumwondoa aliyoko kwenye nafasi.
It's people trying to move someone from their position in order to stay there in that habitation.
Ili ukae hapo kwenye hilo kao, mtumikie, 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 mtumikie.
Serve them. Serve them. Serve them. Serve them.
Kwa sababu whenever unapomtumikia, you serving the living God.
Because whenever you serve them, unamtumikia Mungu aliye hai.
Mimi nawaambia kwenye maisha yangu hakuna eneo nililowahi kushikwa mkono.
I tell you people in my life, there is no place someone held my hand.
Mimi nakwambia, askofu atakwambia tulikutana wapi?
I'm telling you. The pastor will tell you where we met.
Ni kwenye mahangaiko.
It's in our struggles.
Ninahangaika napata.
I was struggling and I moved.
Ninahangaika nachomoka. Mimi ni kuku wa kienyeji.
I am a chicken.
Kwenye haya maisha ni lazima ifike mahali ujikatae.
In this life, it must reach a point you should reject yourself.
Ukijikataa, you can do anything.
When you reject yourself, unaweza kufanya chochote.
You can do anything.
Unaweza kufanya kitu chochote.
You can do anything.
Unaweza kufanya chochote.
You can do anything.
Unaweza kufanya chochote.
Yobosa. Unazijua mbu za kulala kwenye nyumba ambayo haina net, haina manani, haina nyavu. Baada ya hapo napelekwa kwenye hoteli.
After that, you're taken to the hotel.
Tuliporudi kanisani status ikabadilika.
When you returned to church, my status changed.
Nikafanywa kuwa mwenyekiti wa vijana.
And I was the chairperson of the youth.
Nikasema this is the only opportunity I can use.
Nikasema hii ndo nafasi naweza kuitumia.
Nikaanza kufanya mikutano ya revival kanisani.
And I started to do revival meetings using
Nikitumia title ya kamati ya vijana.
the title of the youth committee.
Akaanzisha mikesha za usiku.
And I started to do overnight vigils.
Piga kesha za usiku.
Overnight vigils.
Tunasali kwenye mkesha.
We pray at the vigil.
Mimi ndio zoezi langu la kutanua mapafu. Kwa ukinikuta naomba ni kama vile kesho sitaamka.
So when you find me praying, it's as if I won't wake up tomorrow.
Lakini nasema Mungu, ili niko kwa muda tu.
But I say, God, this is only for time, for a certain time.
Niko kwa muda tu. I'm transit. Wangapi wanaelewa paka hapo? Wangapi wanaelewa paka hapo? Siku moja nikapata hela.
One day I got some money.
Nikasema naenda wapo radio.
I said, I'm going to Wapo Radio.
Nikamwambia mimi ni mhubiri binafsi.
I said, I am a freelance preacher.
Naombeni kipindi cha dakika 20.
Give me 20 minutes.
Nina hela hii.
I have this money.
Wakaniambia haiwezekani.
And they said, it's impossible.
Wakati natoka nikamkuta mchungaji amebeba briefcase.
While I'm leaving, I found a pastor with a briefcase and I took it.
Nikampokea. Nikamwambia pastor, nimekosa kipindi.
I said, Pastor, I failed to get a but I want to learn from you in the radio how to preach.
Lakini nataka nijifunze kwako kwenye radio na ubiriji. Tukafika pale kwenye kipindi, pastor akaanza kufundisha kwenye radio.
So we went to the station and he started to teach in the radio.
Akasema na niko na mtumishi wa Mungu.
And he said, I'm with a man of God.
Simjui.
I don't know him.
Na mimi nikasema Mungu wa majeshi anasema.
And I said, the Lord of hosts is saying,
Wangapi wananielewa siku ya leo? Katika robo mwaka toka kwenye eneo la mazoea. Katika robo mwaka nenda kwenye baraka zako. Hata kama itakugharimu kutumikia watu ili upande, watumikia utapanda. Nilipotoka
when I left,
sikuwahi kukutana tena na huyo mchungaji.
I never met the pastor again.
Lakini nilikuwa na experience
But I had an experience of preaching in the radio, of preaching on the radio.
ya kuhubiri kwenye radio. Ya kuhubiri kwenye radio. Na gospel ya kwenye radio tunaitaga ni ya kutoa nyoka pangoni.
And the gospel of the radio, we call it of bringing out the snake from the cave.
In life you need somebody
Katika maisha, unahitaji mtu
ambaye hata kama muonekano wake hauko sawa, hauko sawa, hauko sawa, hauko sawa, hauko sawa, hauko sawa, amebeba jambo.
that even if their outward appearance is not okay, it's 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 not okay. They're carrying something.
Rutu anarudi, anarudi, Anarudi kwenye nchi ambayo hahusiki kabisa, lakini Naomi anahusika.
Ruth returns, returns, She returns to the land where she's not involved at all. But Naomi is involved.
Anachukua makapi, anaenda anatengeneza, wanaishi.
She takes the crumbs and they go and make them and they live.
Siku moja Naomi anamwambia, kwa Boaz miguuni pake ndio kuna kao lako la furaha, la mapinduzi.
One day, Naomi tells her at Boaz's feet is where there is your habitation of joy, of revolution.
Naomi anampa kanuni.
Naomi gives her the principle.
Kuna watu kwenye maisha, ngoja nikwambie, hata mimi nina watu ambao waga lazima nikae nao.
There's people in life. Let me tell you, even I have people who I must sit with.
Kwanza nitaongeza siku za kuishi, nitajua mambo yanaendaje nje.
First, I'll have longer days to live. I'll know how things move outside.
Cha pili, we can discuss business nyingine.
And secondly, tunaweza tukadiscuss mambo mengine.
I need those people. Kwa siwezi kukaa nao hapo nikaanza kuambia una pepo jekundu na jeusi.
Nahitaji hao watu. I cannot sit with them and tell them you have such and such demon.
Sio mahali pake.
It's not the place.
Sio mahali pake.
It's not the place for it.
Sio mahali pake.
It's not the right place.
Sio mahali pake.
It's not the right place.
Sio mahali pake.
It's not the right place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama anampa kanuni.
This woman gives her the principle.
I'm telling you, kuna mahali umekaa muda mrefu, unahitaji mtu mmoja akupe kanuni ambayo itakuhamisha kwenye eneo ambalo unakandamizwa uende kwenye eneo lingine.
Ninakwambia, there's a place you've stayed for a while. You need one person to give you a principle that will remove you somewhere you're oppressed to go elsewhere.
Naomi anampa huyu Rutu kanuni.
Naomi gives Ruth the principle.
Anaenda anajiraza kwenye miguu ya Boaz.
She goes and she lies there at the feet of Boaz.
Anapojiraza kwenye miguu ya Boaz, Boaz anastuka.
And when she lies there at Boaz's feet, Boaz stays up.
Boaz sio kwamba alimuona Rutu kwa mara ya kwanza.
It's not that she saw Ruth for the first time.
Kwa mara ya kwanza.
For the first time.
Tunapozungumzia Boaz, alikuwa ni don.
When you speak of Boaz, he was a don.
Somebody with a cash.
Someone big with money.
Biblia yenyewe inasema fedha lina majawabu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kwenda airport nikamwambia mtu wa ticket karabasha karaboso korabasa zekatarada ya bashi karabasa.
I can't.
Anakwambia umechanganyikiwa, nenda.
He'll say, if you lost your mind, go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siwezi nikafika sheli nikasema karabasha karabasa orokorobo zikababa jikatatata.
I can't go to the petrol station.
Hapana. Kwa hiyo Boaz anasema wow,
Therefore, Boaz says, wow,
huyu mrembo ametoka wapi?
where did this beautiful lady come from?
Huyu mrembo ametoka wapi?
Where did this beautiful lady come from?
She's so cute.
Ni mrembo sana.
She's so beautiful.
Ni mzuri sana.
She's so beautiful.
Ni mzuri sana.
Ni mzuri sana.
She's so beautiful.
Boaz anatuma wazee.
Boaz sends elders.
Anatuma wazee.
He sends elders.
Anapotuma wazee, wanaenda.
When he sends elders, they go.
Deal done. Jambo linakamilika.
And the deal is done.
Jambo linakamilika.
And the deal is done.
Washenga wanapoenda,
And when the elders go there, someone who is a foreigner, he is not from Judah of Bethlehem, but there's a word of promise
mtu ambaye ni mgeni, asili yake sio Bethlehemu ya Yuda, lakini kuna neno la ahadi juu ya Kristo Yesu kuzaliwa, na inalazimu atoke mtu kwenye ardhi nyingine ambako Mungu anamhamisha mahali ambako palikuwa ni kao lake, anampeleka kwenye kao lingine, anaingia katika hali ya unyonge.
upon the birth of Christ Jesus. And one person from another land where God has removed him from his habitation, and he takes him to another habitation, and he goes into a place of fear.
Ndio maana kwenye maisha, heshimu watu.
That's why in life, respect people.
Heshimu, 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 heshimu watu.
Respect.
Kwa hiyo aliingia kama mtumwa, kama msaidizi wa mwanamke ambaye ni mjane.
So he went as a slave, as a servant of a widow.
Kumbe Mungu amemtumia mjane kutengeneza Obedi.
But God used the widow to create Obed.
Obedi anazaliwa, Daudi anazaliwa, Yese anazaliwa, Daudi anazaliwa.
When Obed is born, and Jesse is born, and David is born, and they fulfill the word that
Wanatimiza neno ya kwamba fimbo ya enzi haitaondoka katika nyumba ya Daudi.
the stick will not leave the house of David.
Kwa hiyo kilichosababisha Yesu azaliwe, ramani ya Yesu kuzaliwa ilitegemea Naomi atoke Moabu akiwa na kifurushi chake cha baraka, ili Naomi akirudi kule awe ni bibi atakayezikwa kwa heshima, awe ni bibi atakayelala kwa heshima, awe ni bibi atakayepata mjukuu ambaye ndiko kuna asili na shina la ukombozi wa dunia.
So what causes Jesus' birth, the path of where Jesus was born, it depended on Naomi to leave Moab with her package of blessings. So when Naomi returns, she can be a woman who is buried in honor. She'll be a woman who can be buried in honor. She's a grandma who will get a grandpa. That's why there is origin and salvation of the world.
Alihitajika mbebe mtu anayeitwa Rutu.
She was supposed to carry someone called Ruth.
Rutu anaolewa na Boaz, tajiri Ghafla wanahamishwa eneo waliokuwa wanakaa.
Ruth is married to Boaz, a A rich man. Suddenly, they are removed from the place they lived.
Kwa mara ya kwanza Naomi baada ya maisha mengi ya uchungu anaenda kulala mahali ambako kuna tiles chini, kuna air condition, kuna dereva wa kumtembeza, mahali ambako akikohoa tu kidogo namna hii analetewa anachokitaka, anaenda kukaa kwenye meza ya sherehe.
For the first time, after living in pain, Naomi sleeps somewhere where there's tiles, where there's air conditioning, where there's a driver to take her around. In a place when she coughs a little, they bring her what she wants. She goes to sit at the feast of the table.
Ni kanuni katika hii dunia ya kwamba kuna gharama ya kulipa na lazima Mungu amhamishe mtu kutoka kwenye eneo ulilolizoea ambalo linabeba amani yako kwa sasa, kumbe halina amani yako endelevu.
It is a principle in life that there's a cost to pay. And God must remove someone from the place they are used to that is carrying your peace for now, but it does not have your permanent peace.
Naomi anaondoka Moabu akiwa hana kitu, anaenda Bethlehemu ya Yuda.
Naomi leaves Moab without anything. And she goes to Bethlehem in Judah.
Haendi peke yake.
She doesn't go alone.
Mabibi na mabwana, usipige hatua peke yako.
Ladies and gentlemen, do not take a step on your own.
Ni kweli watu hubadilika, lakini yuko mtu mmoja, ili wewe uheshimike lazima uende naye, ili yeye abadilike lazima uondoke naye.
It's true, people change. But there is one person. In order for you to be honored, you must go with them. In order for them to change, you must go with them.
Ilibidi waondoke Moabu, mahali walipokandamizwa, mahali ambako vitu vilikufa, mahali ambako vitu viliharibika, wanarudi Bethlehemu ya Yuda.
They had to go from Moab, the place they were oppressed, the place that people had died, in the place where things were destroyed. They returned to Bethlehem in Judah, and people are shocked at them.
Watu wanawashangaa, lakini wanaibeba aibu.
But they're carrying the shame.
Kwenye haya maisha kuna aibu lazima uibebe, kuna aibu lazima uichukue, kuna aibu lazima utembee nayo, lakini aibu yoyote unayotembea nayo hauwezi kutembea nayo daima.
In this life, there is a shame that you must carry. There is a shame that you must take. There is a shame that you must walk with. But any shame that you walk with, you cannot walk with it forever.
Kuna siku Mungu huviringisha jiwe la aibu ya maisha yako ili ukue.
There is a day God turns the stone of the shame of your life in order for you to grow.
Wewe ni mbegu, ili mbegu ikue lazima ioze kwenye ardhi, na mbegu inapooza ndipo mti unaanza kustawi, na mti unapostawi inahitaji mbolea.
You are a seed. In order for a seed to grow, it must rot in the soil. And when it rots in the soil, it's when the tree starts to sprout. And when it sprouts up, it needs fertilizer.
Mabibi na mabwana, unapopitia aibu kwa sababu ya eneo ulioko, kuna baraka mbele yako, kuna neno la ahadi ndani yako.
Ladies and gentlemen, when you go through shame because of the place you're in, there is a blessing in front of you. There is a word of promise in front of you.
Mandarabasata, ukiona mtu analia, jua anamwagilia mbegu yake, jua anamwagilia mbegu yake, jua anamwagilia mbegu yake, jua anamwagilia mbegu yake.
When you see someone crying, know that they're watering their seed. Know he's watering his seed. Know that he's watering his seed. Know that he's watering his seed.
Na kuna siku mbegu itakuwa, kuna siku mbegu itatoa mti na itatoa matunda.
And one day the seed will grow. One day the seed will sprout. It will give fruit.
Karabashakarabasata, alilazimika mtu mmoja aondoke kwenye kao la amani iliyogeuka kuwa na mateso, ili waende Bethlehemu ya Yuda.
One person was forced to leave the peaceful habitation that had turned into suffering in order to go to Bethlehem of Judah.
Wakifika Bethlehemu ya Yuda, kuna mapinduzi yalitakiwa yafanyike.
When they reached Bethlehem of Judah, there is a revolution that should happen.
Leo unahama kwenye eneo lililokufunga, unaenda kwenye eneo ambalo kuna mapinduzi yatafanyika.
Today you're leaving your habitation that tied you. You are going to a place where a revolution.
Sema mimi ni mwana mapinduzi. Sema mimi ni mwana mapinduzi. Mimi ni mwana mapinduzi. Hata kama unakaa kwenye self confusing house, unakaa kwenye chumba kimoja, ukiamka unaona mali zako zote, jua wewe ni mwana mapinduzi. Kuna siku utahama hapo, kuna siku Mungu atakupeleka kwenye Bethlehemu yako ya Yuda. Na mimi nimetumwa leo with the grace na apostolic apostle waga analalua lalua ili vitu vipite. Leo na upako wa kitume wa kuvunja vunja watu waende kwenye maeneo yao ya baraka, watu waende kwenye maeneo yao ya baraka. You have been in that area for so long. You have been in that mountain for so long. Umekaa kwenye mlima huo kwa muda mrefu, yatosha kuzunguka kwako. Nenda kwenye eneo lako la baraka. Yatosha kulipwa mshahara huo huo, yatosha biashara za hasara, yatosha kapasokoya raposakatakapa. Ikitulazimu leo kwenda kinyume na sheria, we have the anointing, we have the power ya kwenda kinyume na sheria. Nasema aibu yako ndiyo mtaji wako, aibu yako ndiyo kitambulisho chako, aibu yako ndiyo lifti yako, aibu yako ndiyo ngazi yako. I see your great future. Huu ni mwezi wa nne, mwezi wa uamsho na mapinduzi, ni mwezi wa revival. Kuna watu watahamishwa maeneo hapa, wasiokuwa na nyumba. Neema haitakuacha, utaenda kununua kiwanja, utaanza kujenga. Wenye viwanja vilivyodumaa mtaanza kujenga. Wale ambao wamekandamizwa wataanza kutokezea. Receive the grace, somebody. Receive the grace. Naomi
Naomi,
anavuliwa
she's undressed.
vazi la ujane na mtu ambaye alipomhamisha eneo
She's removed her clothing of widowship.
With a person who, when she removed her place, is when change happens.
ndio badiliko lilitokea. Ndipo badiliko lilitokea.
Is when change happened.
Mungu akupe watu ambao hawatapanda na wembe mgongoni kwako kukuchana chana.
May God give you people who will not stand up to break you on the back.
Watu ambao ukiwavusha
People who, when you take them over, when you take them across, they'll be made blessing.
watafanyika baraka, kwa sababu we need each other, tunategemeana.
Because tunahitajiana. We depend on each other.
Ili Naomi atoke kwenye kula makombo, mabaki ya makusanyo ya kile kilichokuwa kinakusanywa, ilibidi ampe Rutu kanuni.
In order for Naomi to remove herself from eating crumbs of what was left over, she had to give Ruth the principle, and Ruth went to Boaz.
Rutu akaenda kwa Boaz. Na mimi nasema katika jina la Yesu, popote alipo Boazi wako, mimi nimekuja kukupa neno leo, kakutane na Boazi wako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni mahali popote, nenda kakutane na huyo Boazi kwa jina la.
And I say in the name of Jesus, wherever your Boaz is, I come to give you a word today. May you encounter your Boaz. Wherever it is.
Tunaingia kuomba. Tunaingia kuomba. Tunaingia kuomba. Tunaingia kuomba.
We are going to pray.
Huu ni mwezi wa uamsho.
It's a month of revolution, of revival.
Ni mwezi wa uamsho.
It's a month of revival.
Popote panapokuwa pana uamsho, pana mapinduzi.
Wherever there is revival, there is revolution.
Pana mapinduzi.
There is revolution.
Pana mapinduzi.
There is revolution.
Pana mapinduzi.
There is revolution.
Ilibidi Yohana atoke kwenye eneo moja ambalo alikuwepo, aende kwenye mto Jordan.
John had to leave one place where he was and to go to the river Jordan.
Na alipofika kwenye mto Jordan, alipomuona Yesu anakuja, alijua kabisa huyu ni kao la amani la dunia yote.
And when he arrived at the river Jordan, when he saw Jesus approaching, he knew right away, this is a peaceful habitation of the world.
Akasema huyu anayekuja sistahili, sistahili, sistahili.
And he says, the one who comes, I am not worthy. I am not worthy. I am not worthy.
Yesu na yeye kuna siku akasema, ikiwa kuna tumbo lililobarikiwa
Jesus and him. There's a day he said, if there is a stomach that is blessed, it is the one that carried John the Baptist.
lililombeba Yohana Mbatizaji. Where is John Baptist? Yuko wapi Yohana Mbatizaji atakayeona ulicho nacho
Yohana Mbatizaji yuko wapi? Where is John the Baptist? Who will see what you have
na kutengeneza heshima yako?
and to create your honor.
Yuko wapi Yohana wako Mbatizaji?
Where is your John the Baptist?
Yuko wapi Yohana Mbatizaji?
Where is your John the Baptist?
Where is Jesus Christ ambaye alisifu tumbo lililobeba
Yesu wako yuko wapi? Who praised the stomach that carried
Yohana Mbatizaji, mtengeneza njia.
John the Baptist, the one who paved the way in this life.
Kwenye haya maisha unahitaji mtu atakayekutengenezea njia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini lazima uwe na heart of appreciation.
You need someone who paves your way from one place to another. But you must have appropriation.
Lazima uwe na moyo wa shukrani.
You must have a heart of appreciation.
Moyo wa shukrani ni kumlinda huyo mtu, ni kumtamkia heri, ni kumtamkia baraka, ni kufanya yaliyo mema.
A heart of appreciation is to protect the person, is to speak blessings, and to speak blessings, is to do good.
Where is Yohana? Yohana yuko wapi? Kuna watu ambao
There's people
Yohana wako amefunikwa kinywa.
who your John's mouth has been covered.
Amefunika kinywa.
His mouth has been covered.
Yaani eneo limefunika kinywa cha Yohana.
In a place has covered John's mouth.
Anatakiwa akuite, akwambie toka hapo, nakupa milioni 50 ya biashara.
He must call you. He must tell you to come out. I give you 50 million for your business.
Toka hapo.
Get out of there.
Toka hapo.
Get out of there.
Kuna nafasi ya kazi.
There's a position.
Yohana Mbatizaji kwa wapi?
John the Baptist, where is he?
Ambaye ataona atakayeona ya kwamba yeye ni mtangulizi.
Where he will see, who will see that he is the one who came before.
Yeye ni mtangulizi.
He is the precedent one.
Yeye ni mtangulizi.
He is the precedent one.
Kuna siku moja, namaliza na mfano huu.
There's one day while I was working,
Wakati nafanya kazi, kuna mtu mmoja
there's one person
katika operation tulikuwa tunaifanya ofisini,
in the operation we had at the office.
kwa kweli hakushiriki
He did not involve himself.
na sheria ilikuwa haimruhusu,
And the proper practices did not allow him.
Lakini ana mtoto anatakiwa afanyiwe operation,
But he has a child who must have an operation.
na majina alivyoandaliwa la kwake lilikuwepo,
And the way the names were prepared, his name was there.
lakini keshia kuna siku alishatofautiana Kiswahili, akalikata, akalikata.
But the cashier, there's a day he failed Swahili and he removed it. He removed it.
Nikaenda kwa keshia, nikamwambia huyu ameandika muktasari, wewe mwenyewe keshia hutaki kuwepo kwenye huu mzigo.
And I went to the cashier and I told him, this person wrote a whole paragraph. You also should not be here.
Nikamwambia huyu ameandika muktasari, na ni kweli alikesha siku nzima.
I told him he wrote a whole paragraph. And yes, he stayed up all night.
Sisi tulimpa tu maneno na points,
We just gave him some words and some points.
Akapata ile fedha, akaenda kurescue familia yake.
And he got that money. And he went to rescue his family.
Siku moja, siku moja niko barabarani, mtu akanichomekea.
One day, I'm on the road. Someone went, overtook me.
Aliponichomekea na mimi nikaingia hivi, nilikosa balance.
When he overtook me, I also went the other way. And I lost the balance.
Kwa hiyo kesi ikawa kwangu.
So the case was upon me.
Kumbe yule bwana alihama kwenye ile taasisi, alipata nafasi huko huko huko.
But that man, he went out of that place. He got a position in that other place.
Kwa hiyo aliponiona akanikumbuka, akaniambia, my young brother, habari ya siku.
So when he saw me, he remembered me. And he told me, Mdogo wangu, how have you been?
Na save jina lake, nikamwambia fulani, mapolisi wananiambia na matrafiki, kesi ni ya kwako, mchoro huu hapa.
I said his name. The police and traffic is saying, it's your case here.
Nini mbaya? Nikamwambia ni kalina yangu, nime hivi hivi.
And I told him, this is my Carina car. This and this happened.
Alipofika akawapa kitambulisho, mkuu, unajua ilikuwa hivi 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 hivi, mchoro ukarudiwa, kosa alikuwa la kwangu.
He gave them his ID card. And they said, oh, you know. And it was returned. The problem wasn't mine.
Kumbe yule aliyechomeka alikuwa naye ni polisi, lakini title tofauti.
But that one overtook, he was also a police, but different titles.
Angalia, hela haikuwa ya kwangu, niliyomtetea akapata, ila nilimtengenezea njia, nilimtengenezea njia.
Look, the money wasn't mine that I defended him, but I created a way for him. I created the way for him.
Akaja akanisave na jambo, akaniambia chukua kadi yangu hii, yoyote atakayekugusa you just call me.
He came and saved me with something. And he said, take my card. Anyone who touches you, nipigie simu.
Muulize mwenzako, yuko wapi Yohana wako Mbatizaji?
Where is your John the Baptist?
Ilibidi Yesu aende mto Jordan.
Jesus had to go to the River Jordan.
Ilibidi Yesu aende mto Jordan.
Jesus had to go to the River Jordan.
Ilibidi Yesu aende mto Jordan ili Yohana aseme huyu ni Yesu.
Jesus had to go to the River Jordan in order for John to say, this is Jesus.
Na maandiko anasema sauti ikatoka ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni mimi.
And the word says, a voice came and said, this is my beloved son. Listen to him.
Ilibidi Yesu aende mahali ambako sauti itamuita ya Yohana.
It had to. Jesus had to go in a place where a voice will call him, the voice of John.
Ilibidi Yohana awe mnyenyekevu, alafu sauti ikatoka.
John had to submit, and a voice came.
Hata watu ambao walikuwa hawajawahi kusikia sauti ya Mungu wakaisikia kwa mara ya kwanza.
Even people who had never heard the voice of God, they heard it for the first time.
Kwa hiyo kwa Yesu kukanyaga pale, lile eneo lilibarikiwa.
By Jesus stepping foot, that place was blessed.
Kuna mahali ambako kuna watu wanalala njaa, kuna watu wanahangaika.
There's a place where people sleep with hunger and they're struggling.
Unatakiwa wewe ukifika tu maisha yao yabadilike.
When you arrive, their lives will change.
Wewe ukikanyaga tu maisha yako yabadilike.
The moment you step foot, their lives will change.
Na kuna watu ambao kuna maeneo yamewakataa.
There's people also. There are places that rejected them.
Kwa nini wamewakataa?
Why did they reject them?
Kuna vilivyotengenezeka katika bloodline ya familia, na hivyo vilivyotendeka vikaondoa ruksa ya maeneo kupokea watu.
There are things that were created in the bloodline of the family. And what happened? It removed the favor of places accepting people.
Ndio maana kuna watu wakifika siku ya kwanza mahali wanakubalika sana, baada ya muda wanaanza kukataliwa.
That's why when you reach somewhere, they're accepted. But after some time, they are rejected.
Sikiliza ile revelation hii.
Listen to this.
Daudi alimuua Goliati.
David killed Goliath.
Alipomuua Goliati, paliitwa lile eneo, paliitwa lile eneo ya kwamba kuna fuvu.
When he killed Goliath, that place was called the skull.
Lile eneo liliitwa la fuvu, liliitwa la fuvu.
That place was called the skull. It was called the skull.
Lakini Yesu Kristo anapotafuta karamani kwa ajili ya dunia, anaubeba msalaba akielekea Golgotha.
But Jesus Christ, when he finds a piece of habitation for the world, he carries the cross, going to Golgotha.
Kuna eneo kwenye maisha ambalo baba yako alilitengeneza, hata kama alikufa kabla ya wakati, hata kama alifilisika, hata kama aliisha, kuna eneo ambalo ni Golgotha, ni Golgotha, ni Golgotha.
There's a place in life that your father created. Even if he died before time, even if he was bankrupt, even if he was gone, there's a place. Where's Golgotha? Golgotha. It's Golgotha.
Ukienda kwenye ile eneo kuna mapinduzi yatafanyika.
When you go to that place, there is revolution that will happen.
Bwana Mungu akupeleke kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, iwe ni kwenye ajira, go to where you belong mwezi huu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi.
May the Lord take you in that place. In that place. May it be in your work. Nenda unapostahili. If it's in business, in your job,
Where is your location? Where is your location?
nenda wapi?
Where is your location? Where is your location? Eneo lako liko wapi? Eneo lako liko wapi?
Where is your location?
Ndio maana kuna watu wengi sana ni wana maombi.
That is why there's many people who are prayerful.
Adui anachokifanya anawaondolea maeneo ya kupeleka maombi.
What the enemy does, he removes places of taking your prayer, even inside of me.
Hata ndani yangu ninaona kuna wana maombi ambao wamefungwa katika maeneo walioko, wanatakiwa wapige hatua, wanatakiwa wakimbie, lakini maeneo walioko yamewafunga.
I see there's prayer people who are tied in the places they're in. They must take the step. They must run. But the places where they're at is tied.
Where is the Yohana? Yohana yuko wapi? Yohana yuko wapi?
Where is your John? Where is John?
Yesu yuko wapi?
Where is Jesus?
Atakayetoka kwenye eneo aende kwenye mto Jordan.
He will come from the place and go to the river
Akifika kwenye mto Jordan, Sauti ya Yohana isababishe mbingu ifunguke. Sauti ya Yohana isababishe vitu vibadilike. Where is wa Yohana? Yohana wako yuko wapi?
Where is your John?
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 Where is wa Yohana Mbatizaji? Where is Yohana Mbatizaji? Umekaa kwenye biashara moja kwa muda mrefu.
You've stayed in one business for a long time.
Capital yako haitaweza.
Your capital cannot do it.
Mungu alikupa Alpha, lakini kuna mtu amebeba Omega.
God gave you Alpha, but someone is carrying Omega.
Yamkini hata umjui,
Maybe you don't know them,
lakini kuna mtu amebeba Omega.
but there's someone carrying Omega.
Asaini tu barua yako ya kupandishwa cheo, asaini tu tenda upate hiyo tenda.
They should only sign your promotion letter. Only sign for you to get the tender.
Tunahitaji viti kanisani, tunahitaji kutanua hema. Where is wa Yohana? Where is wa Yohana? Where is wa Yohana? Where is wa Yohana? Mwezi huu wa 4 ni mwezi wa revival. Tunapozungumzia revival, revival ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
When you speak of revival, it is the ability of God that brings salvation.
There is no salvation without revival.
Hakuna wokovu bila uamsho.
Kuna watu lazima waka experience ukombozi wa msalaba.
People must experience.
Ukombozi wa msalaba si tu kusema Yesu anaweza, bali ni kusema Yesu anaweza na kumamishwa eneo ulioko. Ndio maana Yesu ilibidi atoke katika raha aende kuzimu. Alipofika kuzimu, anamwambia Shetani, ili katika kao lako liliokuwa na amani, katika kao lako liliokuwa na furaha, give me my key, give me my key, give me my key, give me my key. Kuna watu leo ninauliza katika anga, ninauliza katika ardhi, funguo zao ziko wapi? Lazima washike funguo zao ili waondoke walipo. Lazima washike funguo zao, lazima washike funguo zao, lazima washike funguo zao, lazima washike funguo zao. I feel the grace. I feel the grace. Yesu was nobody. Was nobody. Yohana was nobody. Walitokea kwenye mazingira ya kimaskini. Walitokea kwenye mazingira yaliyo magumu. Listen, ni kanuni ya Mungu kutumia visivyofaa ili kuviheshimisha. Ni kanuni yake. Yamkini kuna udhaifu nao kwenye maisha. Yamkini ukiangalia mtaji ulionao wa biashara, yamkini ukiangalia elimu ulionayo, lakini ili Mungu atukuzwe, ili Mungu aambiwe ndio, kuna watu watapanda kwa sababu ya elimu zao, watainuliwa kwa sababu hiyo, lakini kuna watu Mungu anawainua as a mark, kama alama ya kukaa mahali. Ukiwaangalia hawastahili, lakini lazima waende kwenye eneo ambalo wakikanyaga mabadiliko yatatokea. Shandarabasa makota makota makoreba jindaya riaba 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 riaba. Ikiwa Yesu anabeba msalaba anaenda Goligota, ikiwa Yesu anachukua msalaba anaenda Goligota, kumbe kuna siku moja yeye aliye babu yake, yeye aliyekuwa mchunga mbuzi, mchunga ng'ombe, alisimama kwenye lile eneo akamuua Goliati. Kuna watu ambao nyumbani kwenu kuna baraka za kifamilia, hakuna laana tu, kuna baraka na umefungwa. Usikae kwenye eneo la baraka, kwa sababu anajua baba yako, babu Yako kuna alama aliacha, na mimi natamka leo, under apostolic anointing, under deliverance anointing, nenda kwenye hilo eneo, mapinduzi yatafanyika hapo. Nenda kwenye hilo eneo, mapinduzi yatafanyika hapo. Hawataweza tena kukuzuia, hawataweza tena kukuzuia, hawataweza tena kukuzuia. Yohana yuko wapi? Kuna watu wamekandamizwa kwenye maeneo. Ikiwa mtu kwenye eneo anaweza akapeleka msalaba, historia ikajirudia. Waliompeleka hawakujua ya kwamba huyu, my God, waliompeleka Yesu hawakujua ya kwamba Yesu ana DNA ya Daudi. Kuna watu wanakukandamiza kwenye kazi, kuna watu wanaikandamiza familia yako, kuna watu wanakukandamiza kwenye eneo lolote, na hawajui ya kwamba ndani yako una DNA ambayo ili DNA ije kwako kuna maandalizi yalifanyika miaka na miaka, miaka na miaka. Hakuna mavuno pasipo kupanda, hakuna mavuno pasipo kupanda, hakuna mavuno pasipo kupanda. Kuna kitu babu yako alipanda cha baraka, kuna kitu bibi yako alipanda, hawajapanda laana tu, na kuna baraka walizipanda. Leo lazima nikupe hizo baraka, lazima uvune hizo baraka, lazima utembee katika huo mtembeo. Enough is enough, somebody. Enough is enough, somebody. Tuko kwenye mwezi wa maombi, revival month. Whenever there is a revival, there is a huge, huge breakthrough. Jesus. Nataka tumuinulie Mungu ibada kwa sadaka zetu. Ukisikia ndani yako kutoa sadaka ya shukrani, nyosha tu mkono wako juu, utapewa bahasha. Na zoezi hilo litakimbia haraka sana, kwa sababu I don't want to, sitaki kudisconnect hiki ninachokisikia ndani yangu. Kuna watu tu wakiwa wanaweka sadaka kwenye bahasha zao, kuna vitu Mungu atakuwa anafanya kwao. Una sadaka yako ya fungu la kumi, sadaka yako ya shukrani, sadaka yako, omba bahasha, utapewa bahasha kama una bahasha. Fanya haraka, wazee wa kanisa wanatenda kazi. There is something naona Mungu anataka akifanye leo. Kuna watu lazima wahamishwe. Kuna kao lako la amani mahali, na kuna kao lazima uondoke. Kuna watu wanateseka, wanateseka. Wewe kila siku unaota eneo ambalo ushawahi kufanya kazi, unaota eneo ambalo ushawahi kulia huko. There is a grace and there is a power of God to take you out, kukutoa hapo, kukutoa hapo, kukutoa hapo, kukutoa hapo, kukutoa hapo, kukutoa hapo. Kuna watu mmekuwa wema sana kwenye maisha ya watu. Lazima Mungu akuinulie mtu ambaye hata kama wewe hujawahi kumtenda mema, yeye atakutenda mema, kwa sababu ulichowahi kukifanya kilibaki kuwa alama. Orabajikorokoza takabaseketa korobozikandarada jikaya igaba riaba rikabazo rikorobozikaya terikaraba jikorokoza terikorabaza jindarandaya nerikandara jikoroboza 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 jingandara mazanda jikarada terikoraba jikorobozakara terikamazandaya jiaba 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 korobozatara. Ukishachukua sadaka yako simama juu. Ukishaweka sadaka yako simama juu. Mungu unaishi. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. Mwinulie Mungu ibada kupitia mkono huo. Hakikisha na sadaka zako umezishika kwenye huo mkono. Mungu, walioko mbele wabaki tu. Mungu, oh, wakachukue na wao sadaka zao. Mungu.
Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu
Worship him.
Mungu unaishi, unaishi, Mungu unaishi, unaishi, we Baba unaishi, unaishi.
Worship him. Worship him.
Bwana, uo mkono wako, mkono wako, we Mungu unaishi, we Baba, e Baba, mwambie Bwana, uo mkono wako unaishi Bwana, ni mkuu sana, unaweza sana, e Baba, e Baba, e Baba. Bwana, hizo nguvu zako kuu sana, mkono wako e Mungu, wewe, wewe Bwana, uo mkono wako una nguvu sana, unagusa sana, we Mungu, we Mungu unaishi, we Baba, uo mkono wako, mkono wako si mfupi hata ushindwe kuniokoa Yesu. We Baba, we Baba unaishi.
Mkono wako mmoja weka kwenye moyo. Ule unaotumia kuandika nyosha juu. Ni habari ya moyo, kilichopo ndani ya maisha yako na baraka zako. Kupitia kao. Kupitia kao. Mlokaa, jitahidini msimame. Nyosha tu juu. Kuna watu wakati nafundisha na ubili, nafsi yako ilikuwa inahangaika sana. Na Roho Mtakatifu ananiambia nafsi ilikuwa inahangaika kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinazuia, kinasababisha nafsi inashindwa kutoka. Kinashindwa kutoka. Kinashindwa kutoka. Kwa sababu hao watu kwenye hilo eneo wanakutumia wewe kama ngazi tu. Wanakuacha mtupu. Na siku zote ukijaribu kuvuka unashindwa. Unaenda kwenye interview unashindwa kupita. Unaishia kwenye final stage. Mtu akikuahidi jambo, asipoondolewa yeye kwenye kiti, wewe unaondolewa kwenye hilo eneo. Na watu wengi wanashindwa kukusaidia kwa sababu kila anayekusaidia anafilisika, anakosa fursa mbalimbali, maisha yake yanashuka. Ni kwa sababu ya kitu kilichopo ndani yako. Roho Mtakatifu ananiambia wewe, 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 wewe ni shamba la mzabibu. Hakuna mzabibu unaobeba hasara. Zunguka kwenye marketing price yote ya dunia hii. Tunda la zabibu ni very expensive. Ni very expensive. Kwa sababu gani? Thamani ya zabibu ni kubwa, ni kubwa. Fikiria paka Mungu anasema Kristo yeye ndio mzabibu wa kweli, na baba yake ambaye Mungu ni mkulima, na kila tawi lisilofaa Baba ulikata. Kuna mizabibu mingi imedumaa iko humu ndani kwa sababu ya maeneo walioko. Hao ndo malaika wanaanza kufanya vita ya kuwatoa. Hao ndo malaika wanafanya vita ya kuwatoa. Hiyo mizabibu iliyodumaishwa mahali, hiyo mizabibu, maiki niweke vizuri. Wengine wako huko nje, wengine wako nje. Kuna watu ni mizabibu, kuna watu ni mizabibu. Yani na watu wanakuambiaga yani wewe ni baraka. Na watu wanakuambiaga yani wewe ni hela. Na watu wanakuambiaga wewe ni wa thamani. Lakini kumbe kuna eneo limekamata mti wako wa mzabibu, na hilo eneo liliokamata mti wako wa mzabibu ni wanajua thamani ulionayo, ni wanajua uweza uliopandikizwa ndani yako, wanajua thamani ulionayo, wanajua uweza uliopandikizwa ndani yako. Yes. Mungu ana haja na mizabibu iliyodumazwa. Mungu ana haja na mizabibu ambayo haijakomazwa, imedumaa, imewekwa eneo moja. Yeah. Vita ya mzabibu na shamba la mzabibu ni kubwa. Lilimuondoa Nabothi, lilimuondoa Nabothi. Kuna watu hapa ni wakina Nabothi, wamebeba ulisi wa shamba la mizabibu, na Ahabu na Yezebeli wanatafuta hilo shamba, wameandaa barua, wameandaa maandishi ili wakumalize. Lakini leo, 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 leo unafuatwa na shamba lako la mizabibu, unafuatwa, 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 unafuatwa. Nyosha tu mkono wako unaotumia kuandika. Leo ni baraka zako zilizofungwa kwenye eneo. Na nikukwambia, maskini asiyethaminika hawezi akazaa mtu aliye mkuu. Haijalishi historia, background ya nyumbani kwenu hailizishi. Haijalishi jina lenu linafahamika lita, vizazi na kifo na shule mlizosoma. Lakini leo Mungu anafanya mapinduzi. Anafanya mapinduzi. Anafanya mapinduzi. Anafanya mapinduzi. Anafanya mapinduzi. Zabibu hutoa juisi ya thamani. Zabibu hutoa juisi ya thamani. Zabibu, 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 zabibu. Zabibu ni reference iliyo na ukuu. Zabibu ni reference iliyo na ukuu. Ninaita mashamba ya mizabibu hapa. Kuna watu ni mbegu za mizabibu. Kuna watu ni mbegu za mizabibu. Kuna kao la amani lazima watoke. Kuna kao la amani lazima watoke. Kuna kao lazima watoke. Kuna comfortable area zao lazima watoke. Kuna comfortable area zao lazima watoke. Kuna comfortable areas lazima watoke. Kuna comfortable area zao lazima watoke. Lazima watoke. Lazima watoke. Lazima watoke. Lazima watoke. Kuna mtu baba yako alifukuzwa kazi kwa kuonewa. Kwa kuonewa. Na ninapozungumza na wewe hapa, haujawahi kuwa na address ya kazi ya kueleweka. Because I see you crying. I see you crying. Na mara nyingi kuna kitu kinakukandamiza kwenye kichwa. Mara nyingi kuna kitu kinakukandamiza kwenye kichwa. Mungu ananiambia ni kurescue. Ni kurescue. Kwa sababu wewe ni mzabibu. Baba yako hakupata ufunuo unaopata wewe leo. Baba yako hakupata ufunuo huu. Alikuwa ni mwenye haki lakini hakuwa na ufunuo. Ndio maana wakamfyeka. Na wanataka wakumalize na wewe kwenye karia. Wanataka wakumalize kwenye biashara. Wewe ni mzabibu, hawatakumaliza na kuchomoa, na kuchomoa kwenye hilo kao. Walipokudumaza, walipokudumaza, walipodumaza uchumi wako, walipodumaza ndoa, walipodumaza afya, walipodumaza matumbo ya uzazi, matumbo ya uzazi yaliyodumazwa, kila kilichodumazwa, kila mzabibu na thamani, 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 kila mzabibu na thamani. Hizo thamani zitoke, hizo thamani zitoke, hizo thamani zitoke, hizo thamani zitoke, zitoke hizo thamani, zitoke hizo thamani, zitoke, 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 zitoke hizo thamani, zitoke hizo thamani, zitoke, zitoke, zitoke. Lulu haiwezi kazikwa hapa. Lulu haiwezi kazikwa. Lulu haiwezi kazikwa. Kuna watu miguu imezikwa, wanashindwa kuhama walipo. Kuna watu miguu imezikwa, wanashindwa kuhama. Nguvu za Mungu zipite kwenye hiyo miguu, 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 kwenye hiyo miguu. Nyosha tu mkono wako juu, wewe unaotumia kuandika. My joy is to see people wakipata uhuru wao. Furaha yetu sisi wachungaji wenu ni kuona mkipata uhuru wenu. Kwa nini mwezi huu? Kwa nini? Kwa nini tusikunyang'anye kwenye hiyo mikono? Kwa nini tusinyang'anye kwenye hiyo mikono? Kuna watu wanaishi maisha ya hasara, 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 hasara. Nyosha huo mkono juu. Nguvu za Mungu zinakuja kukuchomoa hapo ulipo. Kuna watu wana experience hasara tu, hasara, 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 hasara. Unachokipata hakifiki ndani ya wakati. Unachokipata hakiishi. Unachokipata kinaisha, kinaisha kabla ya wakati. Hakina maisha. There is a spirit of death in whatever you are doing, in whatever you are doing, in whatever you are doing. You spirit of death, you spirit of death, you spirit of death, you spirit of death. Kuna watu wamefungwa kwenye maeneo kwa sababu ya vita ndani ya familia. Vita. Wazazi wako hawakuwa na kingi, ila nuru yenu iling'aa mapema. Kwa nuru ilipong'aa mapema, wao waliinua ibada za kuchukua nafsi zenu. Waliinua ibada ya kutangaza visivyofaa. Waliinua ibada ya kufanya visivyofaa. Na mimi naamuru leo, kila kilichofanyika, kila kilichotengenezeka kikakausha mti wako wa mzabibu. Wengine ni mbegu zinatakiwa zikue, lakini hazikui. Nyingine zimekuwa zimedumaa, hazitoi matunda. Wanaishi kwenye maisha ya kuzunguka Januari mpaka Disemba. Leo mnaachiliwa katika mwezi wa 4, robo ya mwaka. Mnaachiliwa, mnaachiliwa, mnahamishwa kwenye hayo maeneo, maeneo mliokaushwa, waliokaushwa, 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 waliokaushwa. Vilikuwepo leo havipo, vilikuwepo vingi leo havipo, vilikuwepo vingi vimetawanywa. Waliokaushwa, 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 watolewe, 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 watolewe. Waliokaushwa. Napozungumza aliyekaushwa, vilikuwepo leo havipo, vilikuwepo leo havipo, vilikuwepo. Na hao waliokaushwa wanadhulumiwa sana, wanadhulumiwa sana, wanadhulumiwa sana, wanadhulumiwa sana, wanadhulumiwa haki zao sana, wanadhulumiwa haki zao sana. Kila aliyekaushwa kwa kudhulumiwa haki yake, haki ya kazi, haki yoyote, stahiki yako yoyote, damu ya Yesu alete huko nje. Kuna vita, waliodhulumiwa haki zao, waliodhulumiwa haki zao. Yes, nabadilisha hii ardhi, inageuka kuwa uwanja wa vita. We end the arena of rebirth. We end the arena of rebirth. We end the arena of rebirth. Waliodhulumiwa hati miliki zao, waliodhulumiwa majina ya kampuni, waliodhulumiwa kampuni, waliodhulumiwa ajira, waliodhulumiwa biashara, waliodhulumiwa haki zao kwenye maeneo waliokandamizwa, na wachomoa, na wachomoa, na wachomoa. Huku nje nyosha mikono yako juu. Kuna watu walitakiwa wawe na mishahara mikubwa toka muda mrefu. Kuna watu walitakiwa wawe washapata barua za promotion. Kuna watu walitakiwa wawe wawakilishi kwenye vitengo mbalimbali. Lakini kuna mahali wamekukandamiza kwenye hilo eneo. Wengine eneo lioko ni sahihi kabisa, ila kuna mtu amekukandamiza. Eneo lioko ni sahihi, na mimi naamuru sasa, popote walipokuinulia ibada ya giza, iwe nja sadaka, iwe walitamka matamko, Iwe waliinua chochote cha giza, chochote cha giza kilichoinuliwa, chochote cha giza kilichotengenezwa, chochote cha giza kilichofanyika, chochote cha giza kilichotengenezwa, waliopelekwa majina yao kwa waganga wa kienyeji, waliopelekwa majina yao kwa waganga, wale waganga wanaohamishaga nyota za watu na kuwawekea watu giza, hizo nyota ziachiliwe, hizo nyota ziachiliwe, mapaji ya uso yaachiliwe. Huku nje kuna vita, haya waachiliwe, Yesu waachiliwe. Fire, fire, fire! Inageuza hii ardhi kubeba moto. Ni moto wa ukombozi, ni moto wa ukombozi. Wale ambao majina yao yalipelekwa kwa waganga, wakakatwa kwenye maeneo, wakaondolewa kwenye maeneo, wakahamishwa kwenye maeneo. Wale ambao majina yao yalipelekwa mahali kwa waganga wa kienyeji, waganga na wabadilishia kazi leo, waganga na wabadilishia kazi leo. Fire! Hakuna kitu kibaya kwenye maisha mtu akutese ukiwa hujui. Nasikia hasira, nyosha mkono wako juu. Kuna watu matokeo ya leo ni malipo ya wema wako, ni malipo ya wazazi wako. What I see ni mganga, ni mganga, ni mganga akichukua jina lako. Kule kuna mtu Mungu anafanya kitu. Sijui kwa nini Mungu anataka nibaki huku nje. Yes. Ninaona fedha na ninaona damu. Na Mungu ananiambia uliwekewa belia ya kukaa kwenye kao la amani lenye mateso toka ukiwa haujazaliwa. Kuna watu walikuwa wana kisasi katika familia yenu. Unalipa gharama ya kisasi ambacho kutakiwa kulipa. Na mimi naamuru damu ya Yesu Kristo ya rehema iondoe iko kisasi, iondoe kisasi, iondoe kisasi. Wala pa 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 pa. Kisasi kinaondoka, kinaondoka. Watu wanaachiliwa mali zao, wanaachiliwa kwenye maeneo, wanatoka, wanatoka, wanatoka. Kuna mtu ofisini kwenu, hakuna mlokole au mtu yoyote tu anayemjua Mungu kidogo ameshawahi kukalia kwenye nafasi, na wewe jina lako lilishapendekezwa, ila kuna watu wanao control ile eneo, wanajua once you are there hakuta kitakachoenda. Father Lord, I thank you. Father Lord, I thank you. I set you free right now. I set you free right now. Nalipeleka jina la Yesu katika hiyo ofisi. Ninaipeleka damu ya mwana kondoo katika hiyo ofisi. Jina lako lipitishwe, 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 lipitishwe. Kuna majina yanasafishwa hapa. Kuna majina yanapitishwa. Kuna majina yanapitishwa. Kuna majina yanasafishwa. Kuna majina yanasafishwa. Kuna majina yamerejeshwa. Restoration of names. Marejesho ya jina. Urejesho wa majina kwenye nafasi. Urejesho wa majina kwenye makao. Urejesho, urejesho, urejesho. Sema katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu, kwa nini moyo wangu usikuhimidi? Kwa nini moyo wangu usikutukuze? Mtini mponya, ndipo ulipowambwa mwana wa Mungu, ili hata mimi niliyekuwa sina dalili ya kuzaliwa, lakini mbegu ilikuwepo, niweze kuzaliwa katika majira haya na katika wakati huu, ikiwa damu yako ilimwagika kwenye misalaba walikutandika, Mungu wa haki, kwenye mkono walikuchoma msumari, walikuweka katika aibu. Na ikabidhi aibu yangu, na ikabidhi aibu yangu. Sema aibu yangu ondoka, aibu yangu ondoka. Nyosha mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako juu. Wacha yeye mwenyewe ahukumu hizo aibu.
Kuna watu watasikia kwenye mioyo yao ni kama ni msumari mkali unachoma kwenye moyo. Kuna mtu ametembea kwenye aibu kwa muda mrefu, lakini nasikia nitamke neno langu. Wewe ni Raheli uliyepaswa kuwa wa kwanza, lakini kanuni ikakubana, na Yakobo yuko tayari kwa ajili yako. Ni miaka 20 itimie sasa. Yakobo anajua thamani yako, Labani haijui thamani yako. Nasikia nitamke hili na litafungua watu wengi sana. Kutasikika kilio cha ajabu. Kuna watu wengi, wengine ni maeneo walioko ni sahihi, watapandishwa hapo hapo. Wengine maeneo si sahihi, watahamishwa. My father. Aripano, aripano, aripano. Labani hakujua ya kwamba Raheli amembeba Yusufu atakayekuja kuokoa, atakayetimiza neno la ahadi la Ibrahim aliyopewa ya kwamba Israeli itaenda utumwani Misri miaka mingi. Raheli aliona mwenzake ameolewa akabaki. Kuna watu mme-experience vitu kuchelewa kwenye maisha yenu. Kuna watu mme-experience vitu kuchelewa. Pamoja vitu vilichelewa, Raheli ya kuondoka nyumbani kwa Labani. Pamoja vitu vilichelewa, Raheli ya kuondoka. Ninasikia niondoe hiyo aibu, kwa sababu Raheli, Biblia inasema aibu ilipondoka ndipo akazaa paka Yusufu. Kuna watu wana mimba, mimba zao zimetengeneza aibu, zimetengeneza aibu, zimetengeneza aibu. Aibu, aibu ondoka, aibu ondoka, aibu ondoka, aibu ondoka, aibu ondoka, aibu, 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 aibu ondoka. Hiyo mimba ni kubwa, lazima uizae katika mwaka wa 14, lazima uzaliwe katika mwaka wa 14, lazima Yusufu azaliwe. Aibu ondoka, aibu ondoka, aibu ondoka, aibu ondoka. Sema kila haki yangu, sema nachostahili mimi. Natamani usikie na kusikia ndani yangu, utamaanisha zaidi. Natamani usikie nachosikia ndani yangu. Watu wakimisi opportunity ya leo ndio tayari tena. Na adui muda huu anashindana na mawazo yako, anakondolea concentration. Sema Mungu wa haki, utumwa niliowekewa kwenye eneo ambalo hata nikilala ninaota niko kwenye hilo eneo, na cha ajabu cha kushangaza, hilo eneo nishatoka. Kiwango changu cha leo sistahili kuota nikiwa kwenye hilo eneo, nikiwa kwenye hilo eneo. Sema katika robo mwaka huu, lango la mapambazuko la miezi yote, miaka yote niliyoishi, ambalo siku zote linanipitishia kao la mateso, kuota niko kwenye eneo ambalo sipo, kuota watu wa zamani ambao siko nao tena. Sema ule moto wa hukumu utelemke kwa kulipa kisasi. Nyosha mkono wako juu. Kuna watu mnaotaota sana maeneo ya zamani hapa. Kuna mahali ulikuwa unafanya kazi unalipwa 200,000, leo unalipwa 2,000,000. Unaota kwa nini huko? Unaota kwa nini? Na kuna ofisi ulipokanyaga tu walichukua baraka zako zote. Sasa lazima tukurudishe to where you belong. To where you belong, to where you belong, to where you belong, to where you belong. Nguvu za Mungu zinapita. Sema uweza wa Mungu ninayemwabudu. Yeye anayeangalia moyo wa kumaanisha. Uweza wake uende kwenye hayo maeneo ambayo kila nikiyaota Kuna baraka zinaondoka, kuna njia zinafungwa, kuna ahadi zinaondoka. Nyosha juu tu mikono yako, wacha akuhudumie, wacha akuhudumie, wacha akuhudumie, wacha akuhudumie. Too cold. Wacha akuhudumie. Nyosha tu mkono wako. Kuna wale ambao baraka zao zinazaliwa na wito. Wao hawafanyi kitu kwa kutafuta fedha, wanafanya kwa sababu wasipofanya hiko wanahisi kupungukiwa, wanahisi kupungukiwa. Nazungumza kile kitu ambacho Mungu aliketi kwenye kao la amani akasema fulani duniani atafanya hiki, atafanya hiki. Na mimi naamuru siku hii ya leo, hata kama haujakuwa kwenye mazingira ya kukuza kilichopo ndani yako, umekuwa kwenye mazingira ya kuua kilichopo ndani yako, mkono wa Mungu ulio hodari hukuhudumie sasa, hukuhudumie sasa, hukuhudumie sasa, hukuhudumie sasa. Aliyekalia nafasi yako, ye. Damu ya Yesu inakupeleka, inakutengenezea barabara, inakutengenezea njia, inakutengenezea njia, inakutengenezea njia. Palipo na ibada pana ukombozi. Ukombozi wako, ukombozi wako, ukombozi wako, ukombozi wako, ukombozi wako. Inuka hapo ulipoketishwa kwenye kao lako la mateso, toka hapo, miguu yako iende unakostahili. Sema kushukuru Mungu. Imeandikwa, imeandikwa. Ngoja nikusomee huu mstari tumalize maombi haya. Zaburi 4:8. Sema imeandikwa, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana we Bwana peke yako ndiye unijaliaye kukaa salama. Sema katika robo mwaka huu, katika amani yako nitajilaza, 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 nitajilaza. Sema miguu yangu ikaongoze katika eneo la amani yangu, maana ndipo penye makao yangu. Sema ile misumari njiani, ile miiba njiani ing'oke, ng'oka, ng'oka. Taarifa mbaya njiani, toka. Uharibifu toka. Sema katika robo mwaka, katika amani yake ndipo nitakapojilaza. Amani katawale kwa damu ya Yesu. Sema nafsi yangu beba mapinduzi. Na mimi natamka kwa mamlaka ya kikuhani mbele ya Mungu wa haki na mwenye utoshelevu, kwa moyo wa kumaanisha, asiwepo hata mmoja wetu. Nasema asiwepo hata mmoja wetu katika robo mwaka hii ambaye njia yake itajaa miiba, ambaye njia yake itajaa misumari. Asiwepo hata mmoja ambaye nyumbani kwake kutakuwa kuna msiba. Kutakuwa kuna msiba, kuna msiba. Ardhi yoyote mnayokaa, walioko wazazi wako, walioko wewe, ambako wameandaa matanga ili wawamalize, wamezika magogo, wamezika miti, wamezika migomba ili misiba iwepo. Mimi nasimama niliye mwakilishi wake Kristo mbele ya kiti cha rehema. Popote nyumba yoyote iliyowekewa msiba, nyumba yoyote iliyowekewa msiba, naondoa misiba ya wazazi wetu, naondoa misiba ya watoto wetu, naondoa misiba ya watu wetu. Misiba isiwepo, mauti isiwepo, mauti isiwepo, mauti isiwepo, mauti isiwepo. Sema sitazika. Sema katika robo mwaka huu, taarifa mbaya si sehemu yangu. Hebu tamka taarifa yote mbaya ambayo ishawahi kukurudisha nyuma kwenye maisha. Itamke. Itamke.
Najua wengine si rahisi kutamka kwa sababu bado kuna vitu vimeshikiliwa. Hata kama ni mtu alikuahidi atakuoa, akakupa taarifa mbaya ya kukuacha, mtamke tu mbele za Bwana. Yamkini mwezi wa 4 ndo utakutana na Boazi wako. Wewe mtamke. Mtu alikuahidi kukufanyia hiki akakuacha. Chochote ambacho kilikel a bad information, a bad news, bad news, bad news, bad news, bad news, bad news, bad news. Bad news hatuzitaki hapa. Bad news hatuzitaki hapa. Kila nafsi iliyoandaliwa taarifa mbaya ninaibatilisha, ninaibatilisha. Robo mwaka, tembea kwenye taarifa njema, tembea kwenye taarifa njema, tembea kwenye taarifa njema. Sema katika jina la Yesu, katika robo mwaka kelele ya kigelegele isikike kutoka ndani ya nafsi yangu. Sema, Mungu, nastahili kupiga kigelegele. Hebu ukisikia kucheka cheka, ukisikia piga kelele piga kelele. Fanya hivi prophetically. Ikatendeke kwako. Palipo na taarifa njema, furaha uzaliwa, furaha uzaliwe sasa, furaha izaliwe sasa. Receive the joy, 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 receive the joy. Tumelia sana, wacha robo mwaka tucheke sana, tumeomboleza sana, wacha robo mwaka tufurahi sana, tumekataliwa sana, wacha robo mwaka wakatupokee. Marango ya ofisi yako ikakupokee kwa shangwe, marango ya biashara kwa shangwe, marango ya ndoa kwa shangwe, marango ya utumishi kwa shangwe, marango ya uzao kwa shangwe. You deserve, you deserve. Piga vuvuzela wasikie. Nisikilize mtoto wa Mungu, kwenye haya maisha kuna mahali ukikandamizwa ukapigwa, unakosa hata ujasiri wa kuinua kichwa, unainamisha kichwa. Natamka mimi, ikiwa Mungu alituambia tusimame hapo madhabahuni tuseme Bwana akubarikie na akulinde, na mimi natamka baraka hata kama haikutengenezewa njia ya kufika, ikufuate hapo ulipo. Yesu hakuhitaji mlango atoke, jiwe liliwekwa. Kuna milango mingi tumeitegemea mwanzoni mwa mwaka. Kuna milango mingi tuliamini mpaka watu wanatufungulia, mingine ndio ikazidi kufunga. Lakini mimi natamka, ikiwa Yesu hakupita kwenye mlango ila alifufuka, maana yake alipita kwenye kuta. Na mimi sikuombei upite kwenye mlango, na kuombea upite mahali ambako amepafunga. Mungu akutengenezee njia. Nasema out from nowhere wakuone ng'ambo ya pili. Mwanafunzi na wazazi wake Yesu, mapambazuko tu kwenye mwangaza wanaenda kaburini, wanakuta Yesu hayupo. Na mimi nasema kuna watu waliolia na wewe, kuna watu walioomboleza na wewe, katikati ya majaribu, katikati ya magumu. Mungu, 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 Mungu hawezi kukuacha ukafa njiani. Hakuna movie yoyote inayoisha ni mpaka hatima ya steering ionekanike yuko wapi. Na wewe ndiyo shujaa katika haya maisha. Na mimi natangaza, hausubiri mlango ufunguliwe upite. Ili tuite ni extravaganza miracle. Maana yake ni muujiza wenye utisho. Hauhitaji any human being facilitation. Hauhitaji nafasi ya mtu, unahitaji nafasi ya Mungu. Na mimi nasema katikati ya kutapita, katikati ya kutapita, CV yako ipite, biashara ipite, ndoa yako ipite, jina lako lipite, uzao wako upite. Receive the joy in Jesus' mighty name. Mshike mkono mwenzako, mwambie kila aliye na mwana. Shika mkono wangu, sema kila aliye na mwana akosi kuwa na ushuhuda. Sema katika robo mwaka, embu sema kwa sauti, the miracle you want. Sema muujiza unaotaka, sema muujiza unaotaka, sema muujiza unaotaka. Palipo na revival kuna miracles.
We are in very serious business. Na ombi langu la mwisho kabla tujaachilia sadaka zetu madhabahuni, tamka. Shiriki ibada hii kwa kutamka. Shiriki kwa kutamka what you want. Unataka miracle kwenye nini? Usizungumze mambo manyonge, zungumza makubwa. Usizungumze vichache, zungumza katika wingi. Usizungumze katika upweke, zungumza katika utele. Usizungumze katika mapungufu, zungumza katika utoshelevu. Ndio hali yako iko hivyo jinsi ilivyo, lakini yeye ni Mungu wa tena. Yeye ni Mungu wa tena. Yeye ni Mungu wa tena, atokeaye hata dakika ya mwisho, aonekanaye hata dakika ya mwisho. Hawezi akaruhusu tukaingia kwenye ibada hii masaa yote haya tumechomeka na jua, alafu tuondoke tukiwa watupu. Lazima tuondoke tukiwa na utoshelevu. Speak what you want, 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 speak what you want. Tamka unachokitaka, tamka unachokitaka. Hakuna gumu kwako. Huku praise and worship wakiimba, hakuna gumu kwako Yesu. Mkono wa mwenzako ni kielelezo ya kwamba utashuhudia mahali. Mkono wa mwenzako ni kielelezo, ni kielelezo ya kwamba utashuhudia mahali. Mkono wa mwenzako ni kielelezo ya kwamba you will testify, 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 you will testify. Utatoa ushuhuda. Tamka, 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 tamka.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Kuna watu majina yao yanakumbukwa.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Kuna watu majina yao yanakumbukwa. Kuna watu majina yao yanakumbukwa. Kuna watu jina lako la ukoo linakumbukwa. Na kwa mema yaliyotendeka kuna zao litazaliwa katika kao. Kuna watu sadaka zao zinakumbukwa. Kuna watu sadaka zao zinakumbukwa.
Ulitembea juu ya maji, Yesu, hakuna gumu kwako.
Kuna watu wanakumbukwa. Kuna watu, kuna vitu vinazaliwa. Kuna watu wanakumbukwa. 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 Kuna watu wanakumbukwa.
Na magonjwa yanaponywa, Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako.
Sema asante Yesu. Sema katika mwezi huu, leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza, ni mbegu, utayari utazaliwa kwangu. Sema nilichodhulumiwa kirudi. Nasikia ndani yangu nitamke hiki. Kuna watu wanaenda kupewa mikataba ya kazi. Nasikia niseme we si kibarua tena. Kuna watu mmefanya kazi kama vibarua kwa muda mrefu na mnapewa maslahi madogo sana. Maslahi yako yakabadilike, income yako ikabadilike. Kuna watu mmefanya biashara katika ukame, ukame haupo tena kwenye biashara. Ukame hautakuwepo tena kwenye biashara. Ukame hautakuwepo tena kwenye biashara. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.